Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just famous welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. So, in case you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on the screen. Guys, leo niko on time. This is a platform where Team Strong domestic workers are given a chance to share their experience from the ground. So we are here to learn. If you have any question, you can ask. Hey, kwani watu wameingia mapema aje? Watu wasipande guest kabla hawajafikisha 2K likes. That is our routine. Ukiingia unaanza kutap screen tu. Unaingia na kuanza kutap screen until we reach 2K likes ndio tuanze show. If you have something inakuchoma, kuja ambia sisi. Ile ilimo anasema hey like mom, hey mambo. Karibu sana, karibu sana kwa show. Leo inakaa ni hii mshaneni kama itakuwa sawa. Ni Monday, naona kama watu wameingia haraka sana. Helen 272, I've seen you, you are welcome. You tap the screen. Weekend ijakuwa mzuri, weekend imekuwa refu. Dorka anasema hi like mom, Lydia mtoto wa mama, hi mom. Karibu sana Lydia, nimekuona. Hii weekend imekuwa refu, mumeona madalala vile Mungu anawaleta nje kwa kiwanja. Unaona vile wanaanikwa kwa jua. Haijakuwa rahisi. Wa King Owen, nipandishe nikae hapo juu nisisahau mshene. Naanza finya haraka haraka, tap the screen haraka haraka, tuko karibu kufika 2K. Ukifika 2K unapanda juu. Basi anasema sasa mam, poa sana. So nataka kukumbusha watu kuwa siku hizi kuna ma agents sahi wana confess kuwa wana edit contracts. So saa zingine unaweza fika upewe contract yenye hukupewa kutoka nyumbani. Just jua tu walitaka uvuke border. Where the other side. Uanze kuhustle kivyako. Kwa hivyo usishinde ukisema oh, sijapewa contract. Hiyo ndio advice wanapeana, but I don't advise people to do that. Chebeta anasema good morning mom, morning. Rosa anasema hi mom, Emily Moha. Hey, watu wamefika haraka aje. If you have any question you can ask. Clara Jimmy anasema hello. Aha. Hasa hata ule mwenye alikuwa anasema apandishwe hapa juu ako wapi? Vipi kids kutoka TZ da. Nimekuona dada, karibu sana. Tunakupenda sana mami Douglas Alasharo. Kaido Alfa anasema hey like mom. Mambo. Tuko hapa tumefika. Watu wakuje hapa tuchape mshene kidogo. Hii show yetu inachukuanga 2 hours from 11 to 1. Leo nimefika mapema na nita keep time. Clara.
Yes, mama. Ukoje?
Haya, like mom yule alirudi Kenya mambo chemuka.
Unanisikia?
Asante sana Rosie. Kama alirudi ni sawa. Nakusikia mambo?
Poa sana. Mimi niko salama nashukuru Mungu. Je, nyinyi?
Salama. Tuambie sasa.
Sasa nilikuwa hapa the other day na nikasema lazima nilete feedback juu ya watu wawili watatu wenye walinisikiza. Mi napenda kuongea ukweli. So niliongea na agent mwenye nilikuwa na yeye, sitamtaja jina for now because I have something to say. Alikuwa amesema commission ni 60 na ni sawa. Alafu nikachanuliwa, akasema medical ni 5K, it's okay. The shida ni wanakutuma to a certain studio yenye unaenda unavaa uniform unalipa 250, whereas unaweza simama tu a background yenye iko white na upige passport. So yeye mjinga akanipatia namba ya mtu mwenye ako huku mwenye anapokelea wasichana wake, unanielewa? Ni Mkenya, nikacheza kama mimi, nikaongea na huyo mwenye ako huku, nikamwambia niko na msichana nataka turukishe huyu game, uniletee huyu msichana, sina shida, 60K atatoa.
But ni ile staki ule mara nakwambia registration utalipa, ukienda kwa embassy nini nini utalipa tu pesa kidogo kidogo. So kuongea naye huyu mwenye ako huku, acha nimuite jina Clara. Clara akaniambia atume picha yake akiwa full na photocopy ya passport. Akaniambia huyu msichana ako 38 years, tena mwili ni kubwa, hakuna haja niwaibie pesa. Akikuja huku atakaa kwa ofisi, kwa sababu Waarabu wanachagua sana wasichana wako mwili ndogo. Heri ukuwe tu mwili kidogo na hata ukuwe na miaka mingi uko sawa, lakini mwili kubwa sitaki kula pesa yake alafu akuje hapa visa yake ikuwe expired tuanze kusumbuana. Nikasoma kitu Mama Lucky Debra. Nikasema ingekuwa ni yule wa Kenya angepatiwa pesa alafu huyu angekuja a reject mwenye ako huku angesema ati maybe uongeze pesa zingine ndio uende kazi ingine, alafu akwambie visa sijui ulilipia nini na nini, 60K yako ikuja ikapotea. So unajipata most of the cases ndio unasikia watu wakisema sijui nini, lakini anajua 38 years ama over 35 haifai kukua girl first timers. Hataki kukwambia ukweli, yeye haja yake ni akule pesa. Another thing, commission ya watu wa nyumba ni 50K, 10K inakuwaga mtu wa Kenya. Hiyo ni siri nimewaibia tu. Haya, sio shida. Saa hizi nimepigia mwenye alinileta nikamuuliza, uko na kazi ya watu wanafika miaka 38? Akaniambia shida ni kutoka 41 but commission saa hizi ni 70. Nikamwambia ni akaniambia kazi ya nyumba but ya packages ni 110. So nimesoma kitu na hao watu wawili, ndio maana nimekuja kuleta feedback. Huyo anaitisha 70 na hiyo kitu inafaa 50, so yeye anakula 20. Alafu kwa miaka ananidanganya akijua tu vizuri yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia over 35 wanakataliwa. Hata kama uko na experience at times wanakataa. Sijui kama kuna mtu amenielewa vile nasema. Unatoa pesa, mtu anakupromise kazi, alafu baadaye anaanza kukuambia hizo vitu zenye hazifai, kumbe umekuwa rejected na hataki kukuambia.
Kwanza sasa hivi kuna kesi niko nayo ya Katari, msichana amekwama, ako overstay, alilipa commission yake imechomeka, ako kwa ofisi sasa, anahangaika anataka kurudi nyumbani na alilipa commission yake pesa mingi, hakuna kazi.
Sasa the same case. Juu ya nini mama mwenye alikuwa Kenya alijua huyu msichana hatapata kazi huko ama 50-50. Na badala tu umwambie hapana, lipia kazi fulani, hiyo kazi iko. Juu huyu ameambiwa lipa 215K upate international like upate kama ya mwalimu mwenye atakuwa anafunza watoto wapi. Hiyo ni expensive sana. Hiyo ni expensive sana. 215 ati teacher ati kuja kufunzia watoto Arabu huku kwa nyumba. Hiyo nayo ni trick ingine, mimi siwezi kubali.
Na ni vizuri Clara umesema mambo ya kufunza watoto. Unajua watoto wengine hawajui hata Kizungu na wewe hujui Kiarabu.
Ndio hiyo.
Sasa sijui watu wanadanganywa aje tunaenda kufunza watoto kwa kwani who are you? Who are you unaenda kufunza watoto wa Mwarabu? Mimi nilikuwa nawasaidia kufanya homework tu, naonyeshwa nichague kama ni A ama ni B. Nikikosa wanasema sikuwa nataka kuonyesha. Hakuna vile ninaweza kosa kujua, na mimi najua Kizungu. Hawajui hata akili bado ni uji bado. Wanaona tu umekataa kuonyesha apate right. So hakuna story ya kusema oh, naenda kusoma, naenda kufunza.
Hata sio uji. Hawa watoto hauwezi washautia. Most of time wako na wazazi wao nje. Utapata mtoto aje? Unajua wako utamshautia na utamwambia kaa hapo leo hakuna mahali naenda nitakufunza. Hawa wanatoka na watoto, huwezi washautia. Utafanya kazi saa ngapi na utaweza kufunza mtoto saa ngapi? That's another trick. Ukifikiria ati sasa umepata kazi poa. Hiyo ni another trick. Mdomo tamu we ya maagent unaweza toa mpaka hiyo 80K.
Alafu akisema tunaenda kufundisha mtoto, ukifika pale unaanza sasa kufanya kazi ya nyumba. Nasikia watu wako inbox yangu, like mama, nilikuja hapa kama driver, lakini sasa mimi ndio naosha vyombo sasa una driver utakuwa unasimama kwa mlango uwabebe kama waendi mahali. Hiyo ni njia ya kukuconvince uende kazi.
Another thing, mimi niko kwa familia niko na wasichana hawa wanakuwa na tumacho tudogo. Kazi ya huku ukikuwa driver before upate license ya huku na uelewe rules, kwa sababu sisi tunatumiaga mkono ya right na huku wanatumia left.
Right.
Kitambo ujue hivyo na wakukubalishe kukuwa na gari yao, lazima upige pasi na unapatiwa kazi, unapatiwa rooms fulani, unafanya kitu fulani, so unajipata unachoka zaidi. Kama ni kazi ya driver, chagua kwa kampuni Na ufanye kazi mingi. Another thing, the same lady akaniambia, another lady si mwenye ako Kenya, mwenye ako huku akaniambia in case anataka kitu kama security yenye visa iko huku akuje na working employment visa 315,000. Na hii economy nani anaweza toa hiyo 315? Who can do that? Juu ya kazi ya security. Alafu kazi ya cleaner watu waache. Watu waache kazi ya cleaner kabisa, nimewaambia. I came with a guy from ni Mkalenjin anaitwa Kimtai. Wakaenda Abu Dhabi. Wakaanza wakalipa mshahara ya kwanza vizuri, ya pili chakula hakukukua. Hakukukua na chakula kabisa. Mshahara wanalipwa nusu nusu, ingine quarter, na ako na mtoto, watoto nyumbani na familia. Alienda sasa Kenya kilimsaidia ni vile alikuwa huku akariapply kazi reception vile alimaliza 6 months. Unaona hiyo kuteseka yote, kuhisi njaa, hupati pesa, hakuna wifi. Saa zingine hakuna kazi, mnakaa hivyo, hamjui mtakuja nini nje. Juu kampuni mingi za usafi zinakujaga zikiwa ni partnership. Huyu akichokeshwa na huyu wanarushiana, alafu wanauza kampuni. Sasa mnaachwa kwa matata na kuna kitu mnafaa kupatiwa, sijui inaitwa aje. There is a certain document unafaa kupatiwa, wanafaa kukupatia ndio utafute kazi kwa kampuni zingine, wanakataa kwa sababu pia hiyo ni pesa. Munielewe vizuri sana. Saa zingine mtu akitaka kukuja huku, chagueni tu kazi ya nyumba, chagueni tu kazi ya nyumba watu wasichana.
Hata kuna wasichana walipelekwa Saudi Arabia ati hiyo kazi ya cleaner imekuja Saudi Arabia wako 6 months hawajailipwa.
Ndio.
Wanapitishwanga hospitali kufanya usafi, hawajailipwa for 6 months.
Yes, kazi ya nyumba mimi naweza advise ni mzuri. Hata kama Mwarabu atakunyima aje chakula, utafuatana na hiyo kubu usifiche hata kwa suruali. Ya nje sio nzuri.
Lakini kwa kampuni ni wewe ununue chakula yako.
Ndio hiyo, mpaka huko unaenda na blanketi, huko kwa kampuni unaenda na blanketi, unaenda na sabuni, pads lazima utumie na huta reuse tena. Hizo vitu mtu anafaa anaangalia. Kwa mfano, acha niwaambie kitu moja wasichana. Unaona kazi ya nyumba advantages. Tuongee tu kama wamama. Hata kama hubaiwi pad kila wakati like wanakuchelewesha. Ukifanya usafi huku tunafanyaga usafi kila mahali, hawa unajua siri zao. Huwezi kosa kupokonya kamoja tuwili ujieke. Kamoja tuwili tumafuta twake twa uso. Huwezi kosa kuchota ujipake unyooke kama yeye. Chakula, wewe ndio unajua vile unajipanga. Wakikwambia upike vikombe mbili, pika mbili na nusu. Pika ukikula ukionja, pika ukikula ukionja. Ya kampuni ni wapi? Eh?
Na si watu wa tap screen, mmekuja hapa kufanya nini? Tap screen, tap screen ya nani?
Nawaambia ukweli, hata kama unanyimwa chakula kwa nyumba, kuwa mwelevu. Hiyo yenye wanabakisha, funga macho tu, kula kula, kunywa maji ya dimu hivyo, kula. Kama nakwambia ni mafuta ya Mwarabu, hata scrubbing. Mimi siwezi expect Kadama ako na maakings huku, siwezi. Mimi saizi nikikuonyesha kenye nimetoka nayo juu utacheka, utacheka.
Na si utufungulie kamera yako tuone kama wewe umeng'ara ama unataka kutuweka tu kwa mtego.
Acha niwafungulie na acha niwafungulie. Usiangalie nywele juu nilikuwa na nini na iron.
Kuna mtu anasema Clara ni gaidi walai. Huyo sasa ndiye atakufundisha ukuwe gaidi zaidi. Watu wako hapo, hebu tu
Usiangalie nywele. Hapa sijaweka filter, ni nguo nilikuwa na iron.
umetumia tumia ya Waiguru tu.
Unajua vile unafanya. Unaona? Wacha nikuonyeshe. Dakika moja.
Hii mshahara itaki uzembe. What? Tap screen guys. Tap screen.
Hii ni karatasi nilitoka nayo juu. Nikapatiwa vitu jana, yeye huyu like ile kubadilisha wardrobe. Na mtap tap ndio niwapee story vizuri.
Wewe unaona wamekuja, wamekimbia. Tap screen mshare.
So huyu ni mama wa urembo na hana msichana. So akaniambia hizo na hizo tupa. Obvious siwezi muonyesha wewe uko maskini. Guess what? Nimetupa mingi but Clarins. Na ni mpya mpaka iko na karatasi. Acha nikuonyeshe. Sijui kama nitaweza kunini kamera.
Sasa anakuambia utupe ndio nini ifanyike?
Like si hataki, si amebaiwa zingine.
Mm.
Hii nayo mpaka iko na karatasi. Unaona? Na hii kampuni ni ile yenye unasikia watu wakiuza vitu za Kenya kama organic. Nitupe hii kitu ya uso. Na ni the same tu, ni different tu colors. Si uache. Huoni nails.
Nitupe, eri nisivae nikilala nitoe asubuhi.
Unaenda kuvalia hizo nails wapi?
Si ndio? Nakwambia scrubbings za uso.
Ngoja kuna
Mimi huwa nafanyaje? Hiyo karatasi ya takataka nachuna kadogo, nachota, nafunga, naweka kwa mfuko. Nikikuja kuoga, kwani kuna mtu anakuja kunichungulia kwa bafu?
wewe tumia vizuri juu Kenya hutapata mahali penye utakata utembee nayo.
Si ndio? Afu niambia mtu ako na yake.
Economy ya Kenya inakunyorosha.
Eh?
Kuna mtu anasema hivi ati nikipata pesa nabeba wakati nafanya usafi na ikiwa ni mtego.
Pesa achana nayo, lakini mimi nikipata hiyo 10 iko wapi? Mimi nikipata 10, si alikuwa ameweka kwa nguo chafu, sipatianagi.
Kuna mtu anaambiwa daridola ujipendi walai mwenye atabeba pesa yenye imerushwa chini huwa hajipendi.
Nywele naibaga mafuta zao. Acha ni nini yangu?
Sasa
Nywele naibaga mafuta zao. Sijui jina, but kuna nani ananipigia sasa, ama ni madamu ameniona huko. Ngoja nione nani ananipigia simu.
huyu anasema naambiwa nitupe blow dry ni kama walikuwa wananipima, so after 2 days waliniuliza nikawaambia nimetupa blow dry.
So, ngoja, mgoje, pasi ikatupwa.
Mm.
Hii ni pasi. Pasi sijui ni mzee, achana nayo nini nini, mimi nikaiweka hapo, sini yangu.
Mm.
Mafuta ya nywele sijui, sitawadanganya. Hii ni ile ya wazungu, lazima tukae maisha na mmekuja yangi. Hii ni ile ya wazungu. Si mnaona hii ni ile unatacha hapo kama umelala una nini unakacharge. Kanalala kakiwaka. Kaniambia tutupe, nikamwambia ni kazuri, mimi siwezi tupa, hiyo siku mdanganya.
Mm.
So hapa ndipo naekaga pesa mimi nikipa.
Unakuja kukutana nayo.
Hapa I think kuna kitu kama 20 ya huku. Ni but si ameweka nguo chafu.
Hebu advise watu vizuri Clara hapo. Wewe wachana na stori zako ya nguo chafu, hiyo ni nyumba yako. Hebu advise watu vizuri. Sasa.
Mimi vile nawaambia, especially maneno ya nini. Usiwende unafanyaga usafi mpaka kwa suruali zao. Pita tu ukisoma, pita tu ukisoma ukiona hii ni nini? Hii ni nini wanajipaka, wamenunua nini? Ila kama ni serum, na angalia vitu zingine tu hapa tukiongea, kama ni serum, enda kwa hiyo bafu ujifungie, oga uso nayo, nyooka. Unyooke. Unaona hii? Hii ni ya dry skin. Mimi sitakagi kujua. Akitupa tunapelekana nazo. Unaona? Vitu zingine hata sijipakagi. So, lazima ukuwe mwelevu. Ukiona kitu mzuri anatumia na ananyooka, iba. Si ati kadogo tu, si ati uende kuweka kadogo tu, nakuja kwa bafu haraka haraka kama vile unaenda kwa choo. Jipake. Toka kama umeng'ara, Muangaliane vizuri.
Mimi sitanunua hizo stori za hiyo, sitanunua stori ya kusema iba iba, sitanunua juu ninajua watu wengine watakuja hapo wakilia, watu watarudi hapo,
Si kuiba namna hiyo kama mwizi. Mama Lucky, si kuiba kama mwizi. Like ukipata kama mafuta kama hii na imechota, uchote kadogo, mtu atajua kwani unaiba kila siku.
sio kila siku, lakini ngoja nikwambie, si unaona hii kujipakapaka hivi, kuna watu walienda kujipaka pencil ya madam na juu ati iwezi toka hivi kabla ija nini, kuna chemical unatumia ndio itoke. Alijikwaruza bure, ikabaki wanataka kung'ara. Mi naambia watu saa zingine kama hujui kitu wewe wachana nayo. Kuna vitu zingine we
Si ndio nimewambia mtu anasoma.
mtu anasoma lakini ona jaribu kutumia vitu za wenyewe alafu zikuamilie kwa macho.
Sasa
Mwenyewe akikuangalia unashindwa kujificha, jua lazima muface.
vitu kama face scrub, hiyo ni kitu ya kwa, si ni kitu ya kutumia akili.
Zaida unaosha bafu unaweza chukua ukijiscrub ukienda.
Na si kila siku. Kamoja kidogo tu kwa wiki, kidogo tu kwa wiki, alafu utoke nje.
Na mtu anasema mimi hutetemeka nikiuza vitu zao. Kwani si useme inunuliwe ama ni wastinji? Wao nani alikwambia ati Mwarabu atakununulia kitu?
My dear, unafikiri utakuja we?
Lucky Mum, unaona nini?
Unaona hizo mafuta mnasema yes, mtu aimbe huko kwa bafu ajipake. Hao watu wanakuanga maspai wambaya sana. Mimi naimbanga najipaka maskrapa za miguu na scrap, kila kitu nafanya. Lakini nimeona msichana mmoja hapa amesema mambo na pesa. Mimi nimefanyiwa setup ya pesa mpaka kwa manguo. Chungeni sana pesa, achaneni nazo. Vitu zile zingine mafuta jipakeni.
Huwezi iba pesa hivyo.
Alafu kuna
Hii
Hii mimi nazipatanga hadi kwa nguo.
unaona nani?
Alafu wanakaa wiki moja wanakuuliza uliona pesa fulani.
Unaona Clara,
Tukue makini kwa pesa, lakini vitu zile zingine tulipe, tupite nazo.
hata mi Saudi nimeifanyikia hivyo.
Mimi hadi kwa bafu ya mama nataka nakaa mpaka najipaka hii nini turmeric kwa uso, najipaka, natoka hapo kunakaa tu ni kama nime ya hivyo tu, lakini usipite nazo atupeleke kwa rumu yako.
Si ndio? Vitu yani unatumia akili. Unaona?
Mimi kwa rumu yangu wasichana wanaingianga kwanza kuzunguka kwa rumu yangu wanapendanga sana.
Unaona?
Usiambie mtu aende kwa rumu juu ataanza kusema umeimba hadi ma necklace na maybe hata hujaimba.
alafu kuna historia ya kusema utumie shampoo. Kuna shampoo ya kipara, ukitumia hivi inanyoa nywele yote inanyoa. By the way, nimeona cases nyingi watu wanakuja kusema hey, lucky mom nimenyolewa usiku.
Yes, eh.
Lakini hataki kukuambia hapana, lucky mom nilichukua shampoo. Imagine kuna watu hawajui.
Mi
Ha?
na si lazima uoshe nywele yako na shampoo. Unakaa tu. Shida ya huku unaosha nywele leo, kesho yake iko na dandruff. Si ni maji ya chumvi, si ati ni uchafu. Ni maji ya chumvi, si ati ni uchafu.
Mhm.
Kama hii yangu iko na dandruff, sisi unaona, na niliosha the day before yesterday. Na hata sifanyagi blow dry.
Hawa nywele yako imekukataa pia. Nikukataa imekukataa.
Yangu ni vile sijachana, yangu ni kubwa. Ni vile sijachana, vile tu nimeamka.
Eh. Okay, so Clara, what I've learned from you, hao watu wenye wako Kenya ma agents wanakuambia miaka mingi kwa sababu wao wanataka poro wapatie pesa ndio wakupeleke Qatar ama Dubai uende ukwame huko, they don't care after ume.
We uende uteseke. Mtu mwenye anajua stori ya watu wa Saudi atuambie.
So mtu asikie kama
Mimi ya Saudi sitawadanganya. Sijui juu nasikia mara wanalipa, mara hawalipi. Dubai achani aki, kanyagieni Dubai. Kanyagieni hii nchi.
unaona. So wale wa kulipalipa commission, mumesikia what is going on. Kama uko na miaka 35 and above na unataka kwenda Dubai,
Mimi niko Emirates. Clarice.
uache tu kuenda. Ikiwa uko mzito kama Lucky Mum dupa dupa, wewe baki nyumbani utengeneze flowers from home. Juu sasa ni kama Waarabu wanataka watu wa light. Ikiwa uko mzito sasa hawatakuchukua. Maybe wazito wanatakikana wakuwe madalala kama wale wazito wenye tuliona wanapiga watu. Hakuna mahali utaenda, hakuna Mwarabu atakubali ukuweke kwa nyumba yake na huo uzito wote. Ukubali tu.
Na pia madalala, naona madalala wa Saudi wanakudanganya kazi iko ya 2K. Kazi saa hizi mpaka 1300 iko. Unatoka nje na juni ya 9 1300. Ujue ukienda nje unajibaia kila kitu mpaka chakula, ugoje wakupatie mpaka kaidomi hivi.
Kuna huyu anasema mimi nataka advice yako Mam Debra cause mimi niko Kenya na nataka kwenda Lebanon nifanye aje? Sasa unaenda kufanya nini Lebanon?
Lebanon utalipwa 24K.
Na hata sio kulipa 24K.
Nasikia kuna upungufu wa chakula.
Lebanon kuna kesi zenye nimefanyanga Lebanon sasa sijaleta kwa mtandao. Mtu amekaa 1 year 2 months hajailipwa. Anafanya kazi kwa mall, anafanya kazi kwa nyumba. Alafu Lebanon hakuna Kenyan embassy in Lebanon. Tuambiane tu ukweli. Watu wameenda Lebanon wakateseka, serikali ikawarudisha. Saa hizi hawakubali kwenda Lebanon. Kitu wanafanya wanapitishiwa Tanzania ama Uganda. So the moment agent wa Lebanon anaona kuwa umekubali kuenda mpaka ati umejifinyilia kupitia nchi nyingine ndio ufike kwa nchi yao, wanakutesa vizuri. By the time unakuja kupata msaada kimesha kuramba.
Hata kama ni Mkristo. Omani naye ukienda na hakuna difference na Kenya, wengine wanachunga mbuzi. Kuna rafiki yangu anapikia kuni chapati, mama anaenda atafuta kuni.
Kuna mtu anasema niko Lebanon, better uende Saudi.
Ha?
Lebanon mimi mwenyewe najuta. Yeah. So tafuta nyingine.
Pesa plus ni kidogo. Bas, Mama Ivan better Saudi. Huku utatupa pesa bure. Huku utatupa pesa saa zingine. Heri kwanza ugoje, ugoje kwanza.
So huyu Clara unajua ako Dubai na yeye ndio at least anaweza tuambia kitu. Unajua watu wa Dubai hawapendangi nikiongelelea vitu za Dubai wanasema wewe Saudi imekushinda. Unafikiria Dubai ni yao.
Mimi nawaambia kwanza mtu akanyagie kwanza. Alafu unasikia ati mtu anaambiwa ati huyo kazi yangu anaambiwa alipe 110, I think 115K kazi ya nyumba ndio ati kusomesha. Unasomesha nani? Hawa wenye wajinga saa ngapi?
So hakuna.
Driving ukikuja huku mkono ni hii, sio hii ingine. Alafu juu huku vile kuna kuanga na nini na mapolisi tight, si kama Kenya, huku ni highway. Alafu juu mwarabu anakupigia simu ukiwa kwa highway, sijui uliweka wapi abaya yangu, sijui hukufanya nini, na una drive. My dear, umebeba mashine ya wenyewe na unajua huku gari za huku, unaona Lexus ati ndio Uber. Uwe wataweza hata kukumaliza ukigongesha gari yako.
Wewe mwenye umeambiwa ati Lebanon ni 30K, si usikie tu kutoka kwetu ni 22, 23, 24. Huyo 30K sikupeleka Lebanon. I'm just advising people. Hakuna 30K Lebanon, ni uongo.
Alafu wacha niambie watu wenye wanaendaga nje, watu wenye wanaenda nje, hata kama uko na ID, chunga. Mnaenda mnapatana na mwanaume maybe hawa weupe, juu sisi tunapenda wanaume weupe ati juu ya pesa. Mnakuwa mapenzi nini nini, atakunyang'anya ID yako, atakufichia ID yako, ama ati nishikie hizi vitu sijui nifanye nini. Utaenda wapi bila ID? Wamejaa kwa street. Huyu mwenye ameniajiri ni mwanajeshi, anakuja ananiambia nimezurura huko, nimepata wasichana, ukijaribu kuuliza shida ni nini sijui kisisi mingi za ID. Akaniambia saa zingine ni ngumu kusaidia juu hana, unaona tu, you just leave them, you leave them. Wengine wako just zile za help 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 help, na walikuwa na ID. Unaenda mnapatana na mwa Nigeria juu umemtrust, nishikia hii ID, ama unaanza kumpatia siri zako kwenye umeweka ID na kunyang'anya. My God, huku hata over siwezi lipa. Unapatana na
Hizo ID wao wanazipeleka wapi?
si ni kukunyanyasa tu, kwani hata Kenya mtu si akiiba ID yako si anatupa tu.
Pia anaweza tumia kuregister vitu au aibie vitu. Si unaona wao watu mascammers. Nasikia business ya scamming iko juu nini Dubai.
Alafu kuna hii ya ati aya, ukiweza kuja huku upate mahali kuzuri, useme like hutaenda nyumbani, unaweza soma pia caregiving. Caregiving pia ni poa through CNA. Wanaweza kukupatia tu nafasi, lakini si usomee huku. Unaweza ifanya online, alafu maybe after kutoka utoke nje utafute mahali kwa kukaa, uende ufanye ma practical juu hizo ni vitu kama za hospitali ama assistant teacher na watakupea tu ma certificate kwanza. Lakini kwanza ukikuja focus na kazi yenye kwanza umekuja. You can't serve two masters at the same time.
Ngoja kuna mtu anasema, ngoja ni Clara niseme hapa.
Hata Ruto hawezangi.
Kuna mtu anasema ati shukisha mmoja, pandisha Kismia kuna shida. Guys, ake sijui nitawaambia mara ngapi. Imagine watu wanatakanga ni watu ngoja shuka tu, lakini kabla hujashuka nataka kuongea.
Acha nishuke.
Mtu asikuje kwa show kusema shida. Reason, I don't want people wakuje kwa shida za walete shida zao hapa kwa show kabla hawajanielezea nisikie ni nini. Kwa sababu mnajua si juzi tumefanya show, msichana mwingine akasema nimetupwa nje, nisaidie nisaidie nisaidie, mpaka nikaacha show yangu na 10 minutes, nikasema wacha niende nimshughulikie. Alipotea. Kwa nini? I don't know, sijui nini inaendelea by the way. So mtu akiwa na shida, namba yangu ni 0727846930. I will listen to you no matter what, nitakusikiza. Lakini tukikuja kwa mshene kidogo, hii ni 2 hours but the rest of the day niko free. Hii ni tunashareanga, we learn. This show is purely for learning.
Yeah.
Kiss me amesema namba yangu iko kwa screen 0727846930. Na usisikie vibaya kwa sababu I will stand with you. Nataka yani watu waelewe hii show kabisa ni ya kazi gani, mbona hii show, mbona hii show. Na mtu akitaka advice anakuja kama ni advice, lakini ukisema ati ako na shida shida, lazima nielezee, nielewe kitu anasema. So Kiss,
Na hata wenye wako Kenya, acha niwaambie. Unaona hata mimi hata acha ni advice mtu akitoka Gulf, mfano ni Saudi, na ulikuwa unataka kujaribu chances za Dubai ama another place unakosa. Huwezi kosa one idea. Pika hata sambusa. Uza. Kuja kwa watu kama sisi wenye unakuja hapa unawaambia hata unakuja hivi inbox sasa. Si unipatie idea nimerudi. Najua kupika kitu fulani. Mimi nitakwambia pika hata bajia, pika hata vitu zinaitwa pakula, pika hata donut, hata kapita kanatoshana hivi unaweza pika uuze. Unanielewa? Si bora ni pesa. Eh. Sambusa unaweza pika ya achana na nyama juu tutasema umetupikia ya paka. Sisi ni Waafrika. Viazi poda poda, weka blue band. Aya, hizo nini? Zinaitwa aje? Dengu. Eka tu spices tu kakue katamu. Si umepata pesa?
Saa zingine unaweza tamani kurudi huku na kwenye ulikuwa huko maybe hata hukupatiwa exit. So si lazima tukue tena hiyo force mingi ya kukuja huku. Unaweza tukaa hapo na ukue vizuri.
Kuna mtu anasema like mama, niko mgeni huku na madam anajua kizungu, tukaongea, so ananiambia nifunze mtoto wake wa 10 year. Ukisikia unaambiwa funza mtoto, wacheni kujiingiza mambo ya kufunza watoto, kwa sababu siku yenye utakataa kumfunza hapo ndio unajua sisi ndio tunachokozanga hao Waarabu. Siku yenye utakataa kumfunza ndio hapo ndio mtaanza kukosana. Kama alikuwa amekupea wifi yake anakata, anaanza kukufinyilia wewe mambo ya kufunza mtoto.
Hebu pandisha huyu. Pandisha huyu anaitwa Queen Arifia anasema mtu anakuja Oman, ukisikia boss wako ni Maher sijui Arbush, run those people. We kijana alinishika pa, acha nishuke kwa heshima yake. Atuambie alishikwa aje.
Hata Kismi nitampandisha, lakini kama anataka advice, lakini shida kwa inbox. So tuone tu, tuanze kuseti watu wakikuja wanakaa kaa hapa juu kidogo, wanashuka wengine wanaingia.
Asante.
So guys, wacha tuanze kunini hivyo, wacha tuanze kuelewana hivyo. Hata huyo Kismi sijamuona kwa nini? Huyo Kismi sijamuona hapo kwa guest. Atume tu request nitampandisha, lakini bado tutaongea inbox. Huyo Queen mwenye anasema utatuelezea. So kuna mtu hapa ako Saudi Arabia. Huyo mwenye ametoka alikuwa wa Dubai. Kuna mtu hapa juu wa Saudi Arabia. Kuna hapa mtu hapa juu wa Saudi Arabia. Ha? Ni mgani? Ajiangana.
Guide wa Gulf ni wa Saudi.
Gaidi. Gaidi, ambia watu hapa nini rate imefika ngapi? Nimeona watu wanauliza rate ya Saudi sahii ni pesa ngapi? Alafu uongee tu kidogo.
Sisi watu wa sisi watu wa 900 bado tuko tu kwa kama tuko tu kwa 30 bado. Wa 1K wako tu bado kwa 32.
Kwa hivyo sahii ni 32. Rate ni 32.
Watu rate bado iko chini. Nasema mtu mwenye anapata 1000 ya huko anapata 32 za Kenya.
Sawa Gaidi, kuna mtu anataka kukuja Saudi Arabia. Unaweza mwambia nini? Najua kwa niaba ya wageni wenye wanaingia.
Huku ukikuja ni kujitolea tu juu sasa contract ikisema 2 years ni kujitolea tu ukuje mama, usiogope, ni kujaribu, kila mtu ako na bahati yake. Haka mimi niliangukia nyumba ya beti mama, hakuna baba na mama waliaga, na ni wasichana tu wawili natumia. Sasa beti mama, si unajua wageni wanakujia kila Friday. Sasa nilishazoea.
Katisha anasema na mbona mnasemanga pesa ya Saudi ni mopu kuliko Oman, kumbe Oman iko na pesa. Sasa iko na pesa aje? Oman ni pesa ngapi my dear? Kwa nini? Katish.
Lucky mom.
Yeah.
Nimesikia huyo akisema 900 ati wanapata ngapi?
28,700
Bosi 900 bosi akikutumia na bosi akikutumia na ya kutransfer utapata na M-Pesa na 1000 anapata 32.
Wanapata 30K na M-Pesa. So hakuna different then 900 na 900 ya Saudi, Oman ni 90, right?
Mm.
inaleta total pesa ngapi Oman?
Oman ni 90 na ukiwa Oman ukipata hiyo 90, ukipewa hiyo 90 kwa salary yako most inakujanga 29 30.
Ya inakuanga hivyo.
Hiyo 1000 ya Saudi, Omani ni 100. Ukilipwa 100 unapatanga 32 na pesa juu. Na we mwenyewe umekatwa pesa yako yenye unalipia, sijui unakatangwa 100 ama 90.
Nakatwanga nakatwanga 23.
Kwa wenye wako Omani wa comment hapo kwa nini, kwa section waseme if I'm okay, I'm right.
Okay, kiss nitakupandisha. Kiss me nitakupandisha.
Saudi Arabia ni 23. 23.
Juu most time juu sasa mi niliona watu wanasema Saudi pesa iko hivi, Oman iko hivi, lakini nikisikiza hapa venye mnasemanga ni the same tu.
Ni the same juu mimi ukikatwa pesa tu ya nini ya uko almost tu unafika tu hiyo 33 na nyinyi mnasema mko 32. Unapata umekatwa tu 100 ina range tu hiyo 33.
Ujue Omani ni vile watu wengi hawatoshanishi, wengi wanapewa 80, 70 mpaka 75.
Eh, sasa ndio hiyo sasa. Lakini ndio hiyo sasa nimesema wenye wanasemanga ati ukilipwa 90 ni kidogo sijui nini. Si unaona huyu mwenye ako hapa anasema Oman 90 ni 31. So msiseme Saudi iko na pesa kuliko Oman. Ni the same, ni venye tu kuna wenye wanalipwa 85, kuna mwenye analipwa 80, unapata hiyo 80 na nini iko huku 27 28.
Lakini tuseme tu Omani iko na kazi nyingi kushinda Saudi Arabia.
Shida ya Omani ni kazi, hakuna kitu ingine. Kazi ni mingi, si mbuzi, si kwenda sijui shamba, si kwenda kulisha kuku, si kwenda sijui wapi. Hiyo ndio shida ya Oman. Ni wewe kupika, ni wewe kuangalia watoto, watoto wakifanya every mess ni wewe sasa, kila kitu. Lakini sasa mambo na pesa ni the same. Shida ni kazi ya Oman. Ukikuja Omani, wewe jitayarishe kufanya kazi kama punda, hivyo tu.
Kazi ya Omani. Yeah.
Ni kama huku Saudia unapata, ni kama huku Saudia kuna wenye wanalipwa 900 na kuna wenye wanalipwa 850.
Wewe Gladys umekaa Saudia kwa muda gani?
Niko na 1 year 3 months.
Unaweza tupea mshene yoyote ume experience yako tujue.
Moshene ya hapa kwanza, kwa hii nyumba yangu yenye nakaa saa hii.
Mm. Mm. Yeah.
Mwarabu, kitu yenye mimi naweza sema mwenye anatoka tu Kenya akikuja, kitu ya kwanza number one, hawa watu wasikujue kama unapenda chakula, yaani wewe ni mtu wa kukula kula.
Lydia mtoto yule timekeeper nitakuweka chini we ulale chini. Ulisema hapa juu umekuja kulala. Acha nimweke chini kwanza nipandishe mwingine kwa kurudisha. Eh, Gladys endelea.
So wakati wasikujue kama we ni mtu mwenye unapenda chakula, wacha venye watu wanakuambia eti oh, ukiingia kwa Mwarabu usiogope chakula, we rarua. Hapana. Kitu ya kwanza venye unakula wanakumonita. Alafu kitu ingine kama we ni mkubwa, kama venye mimi sahii ni mkubwa, hawa watu wanakuanga na wivu ingine mbaya. Temo unakula na temo we ni mkubwa, unajua kuna hawa watu wenye tumebarikiwa tu na mwili, hata usipokula mwili yako ni kubwa. So venye wanakuona tu, unajua sasa ukifika hapa lazima utaongeza kidogo. Unapata wanakuangalia hata ukipita papa na watoto wake vijana wanakutolea tu hivi macho mpaka unashindwa mahali unaenda. Alafu ukipakua chakula ni wale wamekumulika macho venye unapakua chakula. So mi naisambia mtu mwenye anatoka Kenya akikuja huku, chakula wacha akule chini ya maji, si kwa ubaya. Kama anaangalia hiyo nyumba iko na chakula yenye wanapakisanga, ili saa zile wakipakua apakue tu kidogo, wakati anaosha vyombo ndiye ajiongezee, ajiongezee kama hawa hawaoni.
Wewe wacha kunikumbusha.
Ukweli that mama,
Eh, ni kweli unaona sasa ile mtu anasema sikulangi mabaki, lakini hiyo mabaki kibaki saa zile unaosha vyombo. Unasukuma ukirinse, unasukuma ukirinse vyombo.
Unakula kama unajificha, hapo utafaulu. Number one. Number two, yani sijui nikwambia watu wanakuanga na wivu gani, wako na wivu yenye iko hali ya juu. Kwanza mimi hapa mpapa mwenye hii nyumba na vijana wake hatupatani. Unajua kitu ya kwanza wenyewe hawajui Kisungu. Alafu unapata ni wale watu wanakumulika venye tu unatembea. Alafu nilisikia huyu dada mwenye alikuwa anasema eti unaiba hizi vitu zao. Hawa watu wanakaa ni kama wako na masetani yenye ina sense vitu zao kugusa. So mimi naisa advise mtu kitu yao watu usiguse. Alafu tena ni watu wenye wanapendanga sometimes mtu anaweza kukupea kasawadi saa zile anajisikia. Mwarabu ni mtu mkikosana na yeye tu saa hii kitu kidogo tu hivi ile vitu yake yote anakunyang'anya, hata kama alikuwa amekupea hairband, hata hii vitu ya kushika nywele yenye haina maana, kijana atakunyang'anya. Kwa nini niseme hivyo atakunyang'anya? Iki kama naenda kumalizia mwaka, nyumba yenye tulikuwa tulihama kukuja nyumba ingine,
Watu wa tap screen bana, tap screen, tap screen, we are learning. Tunataka watu wajue mambo.
tulihamanga tukabadilisha nyumba. Wakati tulibadilisha nyumba, kuna tumanguo walinipea, kuna bagi nilipewa, kuna kipochi nilipewa, hizi mambo na vijana, hizi maya pandisi, vitu za kutoa masikio, hizo vitu ni mpaka lipstick.
Mm.
Vitu tu kidogo kidogo nikaeka. Wakati nilikuja hapa nikapata wananitreat vibaya. Niliambia umama sababu nimevumilia mwaka mzima na sioni tofauti, huwa wananipeleka mbio, mama ni yule anakufuata kutoka nyuma ukifanya kazi. Nikaambia mama, mahali imefikia, sababu kazi yangu si nzuri kwako, mimi nataka unirudishe Kenya ama unirudishe kwa ofisi.
Mm.
Akaniambia sijui nini nini, sitakupeleka kwa ofisi, nitakurudisha Kenya. Nikamwambia sawa. Wakati nilimwambia sawa, nilipaki nguo zangu, akaniambia paki nguo zako, nikapaki nguo zangu, lakini nilikuwa nimeambiwa hizi vitu sasa zenye wanakupeanga usiwahi paki na usiwahi weka kwa bagi yako, zikawa nimesiweka kando. Huyo mama wakati tulikosana alikuwa amenipea hizi headphone, nilikuwa nimevaa. Unajua walikuwa wametoa toa vitu hizi mambo na Ramadhani zenye tulikuwa tunaomba, kuna zile vitu zenye wanaenda kupeana nini. So mimi napenda kutumia earphone. So earphone zangu zilikuwa zimeharibika. Hizo headphone nikaona wanatupa, mimi nikamuitisha akanipea. Kitu ya kwanza alikuja wakati nilimwambia si, nataka kurudi, headphone ndio alichukua ya kwanza, na mimi vitu zake zote nikampakia pamoja. Nakwambia wakati alinibeba hapa tulirudi kwa ofisi, nakwambia Mwarabu alininyang'anya mpaka aka kakebo ka kucharge simu. Yaani hakuna kitu yake nilibaki nao, iwe ni kichana, iwe ni mafuta hii yenye amekubaia kwa hii nyumba. Nakwambia yote unaacha, hakuna kitu yake utatoka kwa hii nyumba venye tu ulikuja hivyo ndio utatoka. Lakini nilifika kwa ofisi.
Alafu Lydia Glado, kiasi Glado, Lydia amerudi chini kutukumbusha, msisahau tunauza mchele, baadaye nauza mchele ya Tanzania na sukari brown sugar. Ukitaka namba yangu iko kwa screen 0727846930. Kama ninafanya free delivery mpaka nyumbani. Ukitaka kufanyiwa shopping pia unaweza niambia like mom, nifanyie shopping, ni wanunulie mahindi, wanunulie waru, I will do it for you. So huwa ninaendelea kutangaza hii namba yangu at least watu wajue because kuna scammer anatumia picha zangu na ameibia watu pesa mpaka ya mchele na sukari. Yaani mtu ananiambia mpaka namhurumia. So in case ukitaka kutuma pesa, hebu tuma hata one bob. Usipoona Debra Nyanchoka, juu hilo ndio jina langu, ujue huyo ni scammer. Yeah. Endelea Glado.
So wakati tulienda tulifika tu kwa ofisi, nikawa nimekata tu tamaa, nataka tu kurudi Kenya. Nilifika kwa ofisi, hata hii mambo yenye mnasemanga eti mtu akienda kwa ofisi unasaidika. My dear friend, hapa ukikuja ni wewe na Mungu. Weka mambo ya ofisi kando, maagent mliachana nao ukitoka Kenya. Huku ni wewe na Mungu wako, upige tu magoti chini. Ofisi hakuna kitu itakusaidia. Nilipofika kwa ofisi, unajua alisema venye ananipea everything, venye ananipea sabuni. Alafu tena kitu ingine, yeye huwa chachesi akatangi, yani anikatangi ni yake. Sasa wakati kwa ofisi waliona wakasema, oh, unalia hapa nini? Na unaona hata charges ya kukatangi, unajua hiyo charges peke yake unafaa kujinunulia nini iko tu vitu twa kutumia. Unajua 23 ni pesa mingi sana. Nikaona yani ni kama sasa wanaanza kuni blame mimi. Nikaambia mimi ukiona nimefikia sahi kuwaambia sitaki kurudi huko ama nimewaambia wanileta hapa, nimepitia vitu mingi kwenye hiyo nyumba. So ndio maana leo nimeamua mimi wacha sasa nirudi Kenya, hata kama ni hiyo shida nipate na Kenya. Unajua waliniambia wewe mambo ya kutuambia kama unataka kurudi Kenya basi uko na nini pesa za ticket 80. Sasa utatoa wapi laki mama 80 na umekuja umemaliza one year na uko na watoto. So ilibidi tu nikaambia mimi mambo na ticket sina. Wakaniambia basi wacha tukuongelea ufanye kurudi kwa hiyo nyumba. Lakini nakwambia Mwarabu, Mwarabu si mtu wa kucheka na yeye. Muonyeshe tu kusmile
Alafu ticket, vile umeongea mambo ya ticket, nataka kuambia watu sahii ticket at least imeanza tena kurudi chini. Last week ilikuwa juu, lakini sasa imeanza kurudi chini kidogo. Sio kama sasa hii unaweza pata ticket mpaka 30, 35. Yaani ina depend na kila siku. Wale wenye wanasema wanataka kukatiwa ticket, mnaweza niwaambia tu nitawasaidia kukata. Sasa ukarudi kwa hiyo nyumba.
Ala, ilibidi nirudi, nilirudi, lakini sasa kutoka hapo penye nilirudi ikawa sasa wifi wananipimia, mara anani disconnect.
Urudi ukarudi kwa hiyo nyumba. Ah.
Lakini kuna wale friend tena, kitu ya kwanza ukikuja Saudia, angalia wale friend wenye unaongeanga na wao. Kuna mwenye hata kama ni mdogo kwako huwa anakupea advice ya kukusukuma. So friends wengine wakaniambia usijali, kama ni mambo na wifi hiyo ni kitu watakufanyia tu kwa muda. Ikawa hata kuongea kwenda nyumbani ni shida, wananipea one hour, hiyo one hour mpaka
Mm.
Niende anipee. So tukawa tu hivyo tunasumbuana, maisha yakawa. Hata kuna siku ingine nimekuja hapa ukaniambia mbona uongei. Siwezi taka kuongea sababu hawataki wifi yao utumie. So saa zingine naweza panda mahali usikia tu mshana, at least relax tu akili yako. Unajua kama umeweka Bluetooth na umeingia on nini live, so utakuwa unasikia kenye watu wanaongea but hautaongea. Unanielewa? So mi kitu yenye nisasema nimekuwa nayo experience, hawa watu ni kujua venye utaishi na wao.
Eh.
Number one, usikae mlafi kwa chakula, kuonyesha kitu yenye unapenda kukula kula kula chini ya maji, kula hata kwa blanketi. Alafu kitu ingine, kuna wale wanasema unapelekanga vitu kwa room. Mimi aka karumu sasa, hii nyumba yenye tulikuja ni karumu tu kadogo nimepewa. Ako karumu nakwambia, sijui kana wakuranga akili. Unapata tu mtu anaingia tu anaanza kuchungulia kwenda kwa choo, mara wanasema kuna dirisha iko hapa, hizi nini hizi watu wanawasanga zinanukanga, mara wanasema sijui inanuka, wanaambiwa funga mlango. So room kama hii ama watu kama hawa, huwezi ukaiba kitu yao ulete kwa room yako, you see, sababu ni room anytime mtu anaingia, hata wewe mwenyewe unastuka, unashindwa ni nini anatafuta. Haya tu, kuna hawa wenye unapata mtu atakuadvise akwambie hawa watu kuwatuliza, like kama hii mambo na chumvi, hii mambo na nini, hizi vitu za kupika kofi, hizi vitu zina cloves. Eti chukua hizo cloves kama mbili tatu, weka kwa mfuko, weka chumvi, ukitembea kwa nyumba inatuliza kelele.
Mm.
Wacha nikuambie hizo vitu, wakati mtu atakukuta nazo, najua atakuita wewe ni mchawi na hata wewe kukutrust, sababu hawa watu kitu ya kwanza hawakwangi wale watu wenye wanatutrust hata kama tunaishi na wao. Kitu kimesi tu kidogo ni wewe, kila kitu kwa hiyo nyumba ni wewe unafanyiwa, hakuna mtu mwingine, unaelewa? So mimi hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia kwa wenzangu, vitu kama hivyo sometimes ukitumia, imagine ukipatikana nayo itakuweka kwenye ngori. Ni kama sasa mimi kitu yenye nimesema niseme hivyo, hiyo wakati nilikuwa narudishwa kwa ofisi, kwa jaketi yangu kulikuwa na hiyo gloves na chumvi, unaona?
Kumbe unatuambia experience. Unatuambia through experience.
Sasa wacha nikwambie, ikawa hiyo jacket ni yenye nilikuwa nimevaa kutoka Kenya huku sijaivaa.
Eh.
Sasa wakati nilisikia sasa naenda kale kachumvi, mi nikafanya tu kukagusa kwa hii jacket yenye nimevaa. My dear friend, nilitolewa nini jacket, wacha ianze kusachiwa. Uzuri ikawa ni ile yenye iko na kakitambaa na ilikuwa imeraruka, so ile chumvi na hizo gloves zimeingia ndani ndani. Akaniuliza hizi ni nini? Nikaambia hizo mimi nilitoka nazo Kenya, nilikuwa nimeweka, kumbe hiyo jacket ilikuwa imesingiza wapi na huku nyuma. Akaniambia hapana, akaanza kurarua jacket yangu. Lakini mama, nilitolewa nguo kuangaliwa kama kuna kitu kingine nimebeba. So kwa Mwarabu vitu kama hivyo saa zingine labda hiyo chumvi kupangusia tu nyumba chini ya maji atatoka.
Wewe na wewe tuseme ukweli, wewe ulisikia watu wakisema ukaenda kuweka. Wewe ulitoa wapi hizo gloves na chumvi?
Sasa si ni hapa tu kwao kwa nyumba, si ni hapa tu jikoni. Si unasikia mtu anasemanga watu wakiwa tu na kelele utatumia chumvi ama hizo gloves, saa zingine unaweka kwa mfuko ama unaweka kwa mdomo, at least wanatulia. Hiyo ni kujiletea shida,
Linda anasema hakuna dawa, ni maombi ndio dawa tu, nothing else.
sio kama
Mungu mbele, Mungu mbele wakuu. Mimi naambianga watu weka Mungu mbele muone kama mtakuwa disappointed.
eh,
Alafu kila penye unasema mambo ya kukula, kusema ukweli mimi wakati niligonjeka miguu yangu ilifura. Vile nilikuwa naambia bosi wangu anipeleke hospitali, anasema ninakula sana ndio maana mguu inafura. Kwa hivyo niwache kukula. Kwa hivyo hiyo kukula kwangu ilikuwa inawapea shida
inawauma kukula.
kabisa.
Hawa watu unajua, mimi nikiingia walikuwa wanaletanga aka karabani ka 3 3 aka kakibuyu kadogo tu walikuwa wananunuanga. So mimi na mimi nilikuwa nachihesabu venye hao wanachihesabu. Hao watu hawataki kule venye hao wanakula. Wanajuanga sisi tunakaa kama madogi. Sisi anafaa kufurahia wakati amepakisa chakula, ile chakula ukikula inakuwa ni furaha ya Mwarabu. Lakini wakati anaona ile chakula amekula imepaki unatupa, kwa Mwarabu asikii vizuri. Mwarabu anafurahia wakati anatupa chakula, ile chakula yenye amepakisa ukikula, hapo mtakuwa sawa na yeye. Ile maneno ya kujilinganisha eti akiweka rapani na wewe unakimbia unachukua kikombe unajiwekea. Rapani iliachwa kuletwa, wakaanza kuleta aka karapani kadogo, aka kanakaa kama kasoda ka mtoto, kama unakaelewa, karapani kadogo kachupa. Na hizo wanaletanga kama wamekaunti.
Ilibidi nijieke kando. Mambo na raba siwezi chukua. Labda nikiona wameletaleta na nitaiba nikunywe kwa choo. Si eti wakikuona. So mambo na chakula kwa Mwarabu ukitaka uhisi vizuri, kama mtu mwenye una ignore, mtu mwenye unakaa upendi vitu. Sababu hiyo namba one venye umesema ulifura miguu, hata mimi nilifika time nikikanyaga miguu yangu nasikia uchungu. Wakati niliambia madam aliniambia fanya mazoezi ni kukula. So unaona wakati hata unapita ukikasirika, unaona tu venye wanakuongea, angalia venye kinatembea, angalia venye kinakaa, unajua hii mwili mzito. Mama mwenyewe akikutuma kitu ukienda anakwambia mbona unatembea hivi, si utembee hivi. Unaelewa? Yaani anajaribu kukuambia venye unafaa utembee. So anaona uchungu wakati uko mzito kwa hiyo nyumba, anaona chakula. Kitu ya kwanza unajua Mwarabu anaona ukipenda chakula, anaona wewe ni mtu wa sara, unakula chakula mingi nini nini, yaani anakupepa tu wewe ni mtu mwenye mashida kwa hiyo nyumba. So number one, ukikuja kwa Mwarabu mwenye uko Kenya unataka kukuja, chakula kula chini ya maji. Heri uchukue kupsi uweke hata chini ya kitanda yako, ukiingia tu kwa rumu ukule ukunywe na maji. Wacha kuonyesha ni kama uko desperate sana ama unapenda chakula.
Wow. Hiyo ni mzuri sana Gladys. By the way, nataka kuambia tutakuwa na show saa 7 Facebook. Kuna msichana nilikuwa nafanya kesi yake anaitwa Catherine Mong'are. Ni kama huyo bosi wake alifika tarehe 19 akamtoa nje usiku. Then since then huyo msichana hajawahi onekana na alikuwa anamkwamilia, imagine alikuwa amemaliza contract Saudi Arabia. So wale wenye watakuja kwa show yetu saa 7 huko Facebook, hiyo ndio kazi tutafanya, kutafuta huyo boss. Hatujui kama alimtoa nje akaenda kumumaliza ama alimrudisha kwa nyumba, because since then that girl hata hakuenda deportation, hakuenda ofisi, she's nowhere. Na anaambia watu huyo msichana alikuwa amemaliza contract yake na boss akasema ati yeye ndiye aliongeza. But inaambia mtu ukimaliza contract tafadhali enda nyumbani. Hao watu ni vigeugeu. The moment mtu anaenda na renew kama yako atakuwa anaona kama unampeleka hasara. Watu waende nyumbani. Ukimaliza contract ende nyumbani tafadhali. Unaona? So at least tumelearn kitu kutoka kwa Glado. So Kismi kuja hapa hivi uone utukisi hapa na advice.
Lucky Mum uko aje?
Poa mambo.
Niko poa, ni Mama Peshi, nilibadilisha jina.
Sasa unakuja kutuenjoy hapa.
Aki hapana, Lucky Mum niko na nini, nataka tu advice nione cha kufanya. Sasa ile nyumba ya kwanza vile uliniongeleshanga, ilifikanga nikabadilishwa juu tulisinyana. Saa kwa hii nyumba nimekaa, hii ni mwezi inaenda kuisha, but tuko sawa. Mi nafanyia Waititu na kijana wake kazi but tuko sawa, si watu wanakufuata kutoka nyuma. But sasa shida imetokea home, mzae alikufa Saturday.
Pole.
So nikaongea na boss, nikamwandikia message, nikamwambia imekuwa hivi na hivi, ungekubali unipee one week off ningefurahi aki. Hakuwa around, alikuja Saturday usiku. Kesho yake akaniambia tunaweza ongea, tukaongea, nikamwambia aki tafadhali nataka tu unisikize juu ni babangu amefanya nini, ameaga na mimi ndio mdogo, lazima nikuwe huko. Akakubali, akasema hata ticket angenini, hata ticket wangejiofa wanilipie. Sasa Lucky Mum walikubali, akasema acha niongee na ofisi tukulipie ticket leo ama kesho. Sasa hiyo yenye nikienda. Sasa Lucky Mum, najua ofisi imeniruka.
Pole.
Hmm?
Wanasema aje?
Ofisi imekataa, inasema niwalipe ni za one hiyo pesa, eti ndio nirudi nini. But nilikuwa nimeongea na huyu Waititu wangu, nikamwambia niko willing kurudi juu situation iko home haitaniallow nikae. Ningeenda tu nizike babangu nirudi. Akakubali kila kitu, akasema sawa, mi sina shida, acha niongee na wao. Sasa leo amejaribu kuwaongelesha, wanasema pasi zangu ziko kwao, yeye hana authority yoyote, eti hapa niko kama trial. Sasa iko hivyo.
Lakini
Lucky mama, unaweza taka niongee kidogo kwa huyu dada? Mi kitu yenye ningeambia huyu dada yangu, Si bosi amekataa, yaani si ofisi imekataa.
Sio ofisi.
Huyo ni bosi amekataa, hataki ujue yeye ndiye amekataa. Ofisi hakuna mahali inahusika na mambo ya kwenda nyumbani. Ukikufiwa kama unaenda nyumbani inakuanga ni wewe na bosi. Bosi anakubalia wewe, atakukatia yeye mwenyewe tiketi ya kuenda na ukirudi kwa nyumba yake bila ofisi kuingia katikati.
Glado,
Sijui hapo kama umenielewa dada.
Glado.
Sikia, niko na dada mwingine alikuja hapa Saudi, ako na 5 months. Venye aliingia kwa hiyo nyumba ako na 5 months, shosho yake akakufa, mama yake akakufa. Unaona, wakati mama yake alikufa na shosho yake alikufa, aliongea na hawa watu wake, unaelewa? So wakati aliongea na hawa watu wake na akapigia ofisi, ofisi ilimwambia we ongea na mdosi wako. Mdosi wako by the way, ukiwa hapa ni yeye steering yako, ni yeye atakuruhusu uende.
Sasa Glado, Glado, unajua issue penye iko, unajua mimi kurudishwa kwa ofisi si kupita kusign papers zozote. Wanasema after 3 months ndio na nini, juu nilitoka nyumba ingine. Hapa ndio naenda kumaliza mwezi. Sasa tumekuanga na huyu boss for real hadi amewapigia hapa hivi akawaambia mumwelewe tu hii situation ni tough. Amepigia ofisi akasema hapana, atulipe one year yenye imebaki ndio aende, eti wasichana wanaendanga warudi.
Kwani wewe uko house to house?
Kwani ofisi yako ni gani?
Hapana, niko Lebanon. Eh?
Ofisi yako ni gani? Ofisi yako ni gani? Eh?
Sijui but niko na namba zao.
Yaani hujui ofisi ilikupeleka, wewe unatupima nini Mama Peshi?
Aki siwapimi laki mam, walai siwapimi. Alafu nimeongea na huyu msichana kuna msichana alinileta.
Inaweza wezekana malaki mamu, si wote wanajuanga ofisi. Unapata uko na namba lakini hata jina ya ofisi haujui, si wote.
Hata agent mjui jina lake, hujui agent jina lake.
Agent namjua jina na wajua wote.
Anaitwa nani agent
Wa hapa ama wa huko wa Kenya.
wake?
Wa Kenya ni Faith. Najua hii kuletwa ni rafiki yangu tu hivyo. So namjua kama Faith.
Na sasa
Yeah.
passport yako iko kwa ofisi ama iko na bosi wako?
Niko kwa ofisi, boss alikuwa anataka wanini passport, ofisi ikakataa.
Sasa hiyo yako ni tricky. Mbona ofisi ikuwe na passport yako na mdosi wako ndiye anafaa kuwa na passport yako?
Amebadilisha nyumba, ni kama pia hata walikuwa wanamweka trial ndio wamnunue. Amebadilisha nyumba.
Eh, waliniambia ni trial.
Oh,
Juu saa zingine unajua
ndio maana hiyo yako ni ngumu.
unaona hiyo, unaona ukienda mahali kama unafanya kazi na ubadilishe nyumba, boss ataenda kuangalia ndio alipe pesa yake juu wanamuomba pesa mingi. So lazima akawie kazi yako, unaona?
Mm. Yeah.
Lazima akawie kazi yako, lakini na feel kama hiyo yako Mama Peshi ni ngumu kwa sababu ofisi ndio iko na passport yako na sijui sasa vile naweza kuambia.
Mm. Sasa unajua Lucky Mum, si unaona huyu msichana alinileta nayo amekuwa akinishughulikia sikatai. Nimemwongelesha, unajua yeye ndiye anaweza nifungua juu anaona sitarudi labda. Lucky Mum nikamuongelesha, nimemwambia, si unaona yeye bado analeta wasichana through hiyo ofisi, angenisimamia tu awaambie kama hatarudi juu ananijua hadi home. Nikajiofa nikasema nisiporudi Fei utanipeleka hata polisi uclaim niko na pesa zako.
Kama ni rafiki yako, kama ni rafiki yako basi anafaa kukuwa on your side. Hakuwa rafiki yako, hakuwa rafiki yako.
Sasa si ndio nimemwongelesha, nimemwambia anisimamie, aambie Waarabu wa ofisi aje nisiporudi wamkate pesa, na akakubali. Ameniambia anaongea na wao, ndio naongoja jibu hivyo tu. Sasa like mi tu nilikuwa nataka tu ka advice kadogo maybe kanipe hopes.
Sasa huyo Fei anaweza kudisappoint vile namuona sio mtu wa kutegemea. Kwa sababu hiyo ukiangalia hiyo dalili pia ama hata huyo boss pia kuna mahali anacheza kivyake na anakikuja kwako anacheza kivyake.
Mm. Mm.
Unaona? Mi naweza kukwambia tu kwanza uaccept kuwa yametendeka, hiyo ndio itakupea nguvu.
Yes.
Kwanza accept kuwa imetendeka, baba yangu ameaga, sitaweza kumrudisha akiwa hai. Yani like you accept, usipo accept hata ukibaki kwa hiyo nyumba utapata amani. U accept first. Acceptance ndio inatakikana. Ukubali tu yenyewe imefanyika, Mungu ametenda.
Eh, wacha akubali.
Unaona?
Alafu ndio uanze kupata nguvu.
Wacha akubali.
Kama utakubaliwa kwenda nyumbani, utaenda ukiwa umesha accept situation yenye imefanyika.
Mm. Mm.
But ukiangalia tu Fei, I doubt kama atakusaidia.
Eh.
Ni uanze kukubali mapema sasa.
Mm.
Kusema tu ukweli.
Achikubali kwanza, achikubali. Kitu ya kwanza ni kuchikubali.
Yeah.
Mi naona badala ajiletee mashida mingi na hao watu wamejaribu kuongelesha from that time, ni akubali tu chenye kimetendeka kimetendeka, na ajikaze, naombe Mungu tu amtie nguvu, tutamsaidia tu kwa maombi, kisha afanye kazi, amalize safari salama, aende nyumbani tu.
Yeah.
Kubali tu dada, I know it pains, nishapitia hayo, but sasa kwa sasa jitie tu nguvu, tumalize hii contract na uende nyumbani tu.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Hauna option nyingine juu kama ushaongelesha huyu ni rafiki yako na unamuita rafiki yako na hajakusaidia in any how, that is not a friend. She is an enemy to you.
Hata hivyo
Hajasimama na wewe.
agent sio rafiki ya mtu. Agent ni mtu wa biashara. Kwani nikienda kununua mchele nikajua hii gunia ni yangu, mimi ni rafiki ya hii gunia? Si sisi tunauzwa kama manguo tu. Hakuna rafiki, hakuna agent rafiki ya mtu. Anataka tu watu wapya kila saa, wapya wapya wenye atauza. Wewe akishakuuza hataki kujua.
Si ndio nimewaambia ukisatoka Kenya ukikuja kazi Uarabuni, we kaa ukijua hakuna rafiki yako eti office eti agent, mambo na office na agent to.
Yeah.
Kama utaenda ni Mungu, lakini sitani kama unaweza. Ni heri tu uchikubali dada,
Yeah.
Hata ndiye amenitumia message saa hii ameniambia
Mm.
nimeongea na ofisi wameniambia watanishow.
Hawa watu wa fix the same same people.
Eh,
Thank you Fero for the rose. Kuna huyu anasema Abigail. Abigail na yeye pia anasema ako na shida. Mimi mkikuja na shida hapa juu tutapatana na nyinyi. Sawa Kismi tutakuombea, tutakukumbuka kwa maombi. Mungu akutie nguvu mama.
mm, asante.
Abigail,
Hai,
mambo?
poa. Ni Geti, nilibadilisha jina pia mimi.
Eh, Lakini wewe unakuanga wazimu wewe. Unajua unashangaa huyu mwe. Unajua waachanga mchezo. Imagine yaka ni kale katoto kadogo kenye anakaanga Lebanon.
Unabadilisha jina.
Yaani unatusumbuanga na majina. Okay, tuambie basi.
Mi niko tu hapa na kashida. Yaani imefika wakati, yaani hao watu wanaona masiku zinakimbia. Masiku zinakimbia, niko na hesabu masiku za kuenda kwetu.
Mm.
Sasa earrings hii, unajua kaka earrings kenye kanakuanga hapo kwa mapua hapa.
Mm.
Kale kadogo.
Wewe kuja na earrings leo. Hiyo huyu ni yule jamaa anasemanga pete ya boss, pete ya nini, pete ya boss nini nini, ndio huyu amekuja leo atatuambia utatuonyesha mambo. Okay, Geti tuambie.
Sasa sasa huyo mama ndiye alikuwa na hiyo earring, si yeye ndiye alivaa, yeye ndiye akaeka. Mi huwa na arrange hapo mahali huwa naeka makeup. Sasa vile mi niliarrange, mi sikupata earrings hapo, hata nikipanguza chini sikupata. But saa zingine kama
Thank you Vero for the roses. Mm.
but saa zingine kama imeanguka chini na nikaipata, huwa nachukuanga namuwekea. So hiyo earrings ilikuwa juu, akaniambia, "Geti, umeona earrings yangu ilikuwa hapo, wewe ndio unajua mahali iko. Unajua watu kitu kipoteanga inakuanga tu ni wewe ndio umeiba, wewe ndio unajua mahali hiyo kitu iko, ati unafaa utafute uipate."
na hakuna mwingine.
Sasa mimi nazunguka naangalia earrings mpaka mimi nikamuuliza, yawa, kwani mimi nimechukua earrings tena? Naangalia earrings, wanatoa madraw, wanasema, "Geti, unafaa uangalie, hebu inamako hapa chini uangalie kama utaona." Mimi sikuinama, nilisimama tu hapo na nikatoka nikaenda kwa rumu yangu. Huyo mbaba akajua tu huyu haogopingi kitu na sio mwizi.
Mm.
Juu ashainiambia mimi sio mwizi, mimi ndio naekanga vitu na nasahau. Mi nikaangalia tu mama vile aligombana, ati, "Geti, wewe take care na sisi, sisi tuna take care na wewe, ukitaka kitu tunakupatia, kama umefanya kitu tunaongea Tunamaliza hiyo kesi.
Mm.
Sasa mbona wewe usitake care na sisi pesa zetu sisi tu, ni ya kuharibu tukununua vitu na wewe uko hapo na wewe ndio unatengeleza. Nikaangalia huyu mama nikaacha agombane, mi akanyamaza, mi nikaenda kwa room. Sasa asubuhi wakatoka, kurudi jioni akasema umetafuta earrings? Nikamwambia mimi sijatafuta earrings na mimi sio juu mahali earrings yako iko juu. Mimi sijashika earrings yako. We
Kuna mtu anauliza tiketi ya Iraq ni how much? Utani tafuta namba yangu ndio hiyo, nitafute WhatsApp alafu nitaangalia nikuambie. Sasa hiyo sio earring we nawe. Watu wanasema inaitwa nose ring. Wewe wacha kuchanganya earring na nose ring.
Sasa hiyo earring ikapotea, hiyo nose ring ikapotea tu hivyo ikaisha. Sasa leo asubuhi ameamka tu vizuri.
Hmm.
Mi nikasaidia huyu mbaba kupasi nguo yake, akavaa, akamaliza, gari ilikuwa imeharibika, akaita mtu wa kutengeleza, wakatengeleza gari. Huyu mama akaniita akaniambia, Geti, kuja unipasie nguo yangu. Nikapasi nguo nikamaliza, akavaa, akaniambia nipatie ring yangu, nikampatia ring. Ananiambia nipatie kibeti.
Ulitoa wapi?
Hiyo ring ilikuwa hapo kwa nini, kwa makeup zake huwa anaekanga hapo. Sasa time ya kutoka
Namba yangu ndio hiyo kwa screen. Kuna mtu anauliza namba yangu iko kwa screen hapo, ndio hiyo nimeandika follow me 727846930. Kwa hivyo wewe ndio uliitafuta ukaipata.
sasa hiyo hiyo nose ring sijaipata, hiyo ni pete. Pete ndio ni alikuwa ananituma nimletee.
Eh.
Sasa unaona, sasa ni time huyo mama anataka kutoka aende kazi, ananiambia Geti, nisaidie kibeti yangu. Sasa kibeti ya pesa. Mimi kuenda kuangalia mahali huwa naekanga hakuna kibeti. Nashangaa sasa kibeti mi naekanga hapa, kama hakuna hapa imeanguka chini ya nini, chini ya gari yake. Kwenda kwa gari kuangalia chini ya kiti hakuna, kuangalia kwa bwana hakuna. Sasa mi nashangaa sioni kibeti yenyewe. Ananiambia nini, inafaa utafute hiyo kibeti upate ndio uanze kazi. Sasa mi najiuliza nitapata wapi kibeti? Na utafute, inafaa utafute unitumie picha. Sasa nimekaa tu hapa najiuliza nitatafuta kibeti, nimeangalia na sioni. Sasa ndaipata wapi?
Lakini wewe uko na maana. Sasa hiyo ndio shida ulisema uko nayo mpaka nimefikiria ni emergency. Aki Geti nikikupata utaona. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa sioni shida, wewe unacheza na Mwarabu kuambia utafute kibeti before aanze kazi.
Si utufungulie kamera tuone sura yako. Lakini umeweka kona maneno. Lakini unakuanga serious.
Si ni ukweli juu
Bella Bella anasema tafuta kibeti wewe msichana.
sasa natafuta wapi kibeti?
Huyo mama huyo mama leo hataki ufanye kazi.
Natafuta wapi kibeti?
Anataka kikuja kuuliza mbona hujafanya kazi. Ulikuwa unatafuta kibeti nyumba mzima. Aya.
Mi siwezi tafuta kibeti juu sasa sijui mahali iko. Nimeangalia hakuna. Sasa mi nitafanya aje?
Huyo anataka ukuwe busy kutafuta uone mahali kuna uchafu pia utoe. Sasa kwa hivyo hujafanya kazi, unatafuta kibeti.
Nimekaa na utafuta kibeti. Sasa unatafuta utajua mahali kibeti iko.
Watu wamesema madam ameficha huyu anakupima. Ati tuko.
Alafu ujue kwanza amejua mshahara wangu inafaa nilipe ya mwezi mmoja.
Mm.
Sasa ujue siku hizi inachukuanga miezi 2 juu ukimwambia mwezi mmoja hawezi kakulipa right on time, anakupeleka tu mpaka next month.
Kuna mtu anauliza kutuma mchele hadi Kitale ni how much?
Sasa
Ni free delivery. Na wenye wanauliza bei, mchukue namba yangu. Free delivery, huwa na deliver free of charge. By the way, hata ununue shopping yako ingine hata kama ni mahindi gunia moja, mimi nitakutransfer free of charge mpaka penye inaenda. Mwenye anataka kuhusu mchele, namba iko kwa screen hapo. Kuja muniambie after the show. Yeah. So Geti uko na mpango gani? Unatafuta kibeti ama unataka kulia?
nataka kulia tu hata sasa nitafanya aje?
Mahindi huwa siuzi, lakini mtu akiniambia nimnunulie namnunulia, sio mimi nauza. Sasa hii mahindi imepanda. Sasa hii ni kama njaa itakuja Kenya. Yeah.
Unafanya aje?
Sasa unataka aje? Si utufungulie kamera tuone kama uko kwa mudi ya kutafuta kibeti we nawe.
Kamera imekataa kufunguka.
Hakuna vile kamera yako itakataa kufungua, lakini wewe uko na maneno. Huyu anakupima ukiona na kuambia utafute jifanye hujui. Mimi alikuwa ananiambia hivyo, najipa shughuli, wachana na kibeti wewe. Wewe fanya kazi kwanza, huyu bosi ni noma. By the way, I think ni end month hataki kukulipa pesa yako, aseme juu kibeti yake haijapatikana hata kulipa.
Sasa huyu mama, ujue tena kuna siku ilikuwa Friday, kulikuwa na pesa yenye bwanake huwa anamwachianga 50 $50. Sasa hiyo pesa akaweka kwa kibeti, tukaenda nayo kwao. Kurudi mimi si na arrange vitu. Hata hiyo siku sio mimi niliarrange hiyo kibeti.
Sasa huyu anapiga simu kwa nini?
Yaani Glad nyinyi mnapitia hii yenye si tunapitia kweli.
Watu wanapenda kunipigia simu nikiwa live bana. Ah, sawa nimemwambia niko live na bado ana.
Huyo anakupima. Abiga, huyo anakupima. Si eti anakuambia utafute, huyo anakupima. Ni kama hataki kufanya kazi leo. Na wewe fanya kazi uende ulale. Sasa utatafuta kibeti yenye hujui penye iko.
Imagine anatoka tu akikuachia misomo. Ati nafaa utafute, ujue mama anagombananga tu. Yaani kitu hakuna anagombana. Ujue kuna wakati mi alitakanga kuchukua simu yangu. Mtu alinichanua.
Sasa Geti si unapea watu stress, si ufungue tu kamera, unasikia watu wanasema like mama mtumie kamera, ati amekaa for how long? Huyu anamaliza contract. Na yeye ndio the youngest maid in Gulf. Aliendanga na miaka 10. Geti si ufungulie watu kamera wakuone. Unaona wanaenda kushangaa mbona ufungui kamera? Huyu anajua kufungua kamera ni vile hataki.
Kamera, kamera imekataa. Sina followers wengi.
Wacha ni kwani ulipeleka ulichange nini? Ulichange account.
Nilichukua nini? We, ilibidi nijifanye mjanja, nikavunja hiyo laini yenye nilikuwa nimebai huku. Sasa wanajua sina WhatsApp.
Hebu mfollow follow huyu anakuanga na mshene ingine hapo.
Nikachukua ya
Anakuanga na mshene follow follow, yeye atatufungulia kamera time ikifika. God willing.
nika nini, ikabidi nivunje line, nikabadilisha, nikachukua, nikatumia mtu wa Kenya, nikamwambia nichukulie line na nitumie namba, code ikikuja hapo ni funguo yangu.
Eh,
Sasa wanajua tu sina WhatsApp. Akili yao inawaambia tu sina WhatsApp, na mimi niko na WhatsApp chini ya maji.
eh. Sasa unataka kuenda nyumbani lini we nawe? Si contract yako ime eh.
Mimi Disemba
Ah, umeongeza mamiezi.
naongeza, lakini ai, itabidi tu sasa niende kwetu sasa. Nakwambia uko karibu kuenda kwenyu, lakini yani wanakuita tu mwizi mwizi, sio ati kuna siku huyu msichana mwenye amesema Labani, kuna siku alinunua Labani kilo 1. Sasa wametumia hiyo Labani kupika kusa.
Mm.
Sasa hiyo time wanaenda kukunywa Labani na kusa, wananiambia Geti, mbona tumenunua Labani imekuwa mingi? Kwani hiyo Labani imeenda wapi? Unakunywanga hii kitu? Nikamwambia mimi sikunywangi. Vile mlikunywa jana nikapatia watoto wenyu mchana, mimi sijaguza tena. Wakaanza kugombana, wakasema hii kitu ilikuwa mingi, na si hao ndio walitoa, mimi ndio nilitoa. Hii ni nini mingi sana, ikuwa inafaa ikuwe hivi vile iko hivi, hata iwezi tosha. Unafikiria pesa tunaokota? Eh, nikaangalia huyu mama nikasema huyu mama ananijaribu.
Mbona watu wanasema uko na followers enough hutaki kufungua kamera umefika 1K?
Imagine ifungue.
Watu, na mimi nimejaribu hapa kukufungulia kutoka saidi yangu haileti inaonyesha off.
Sasa nijaribu tena. Nakwambia huku nakipitia.
Hebu jaribu.
Na siku akaniambia wanitupe nje, wanitupe nje, wanitupe nje, na mi nikaambia mama, acha niende nipaki vitu zangu nitoke.
Watu wanasema we ni mkora.
Yake imekataa kufunguka. Huyo hawezi rudi kwao. Si unasikia watu wanauliza mbona usirudi kwenyu? Huyo hawezi rudi nyumbani. Huyo anapenda hapo. Imekuwa kama nyumbani, hatakangi kuenda nyumbani.
Amezoea huko.
Huyo amezoea.
Amezoea.
Huyo sio unafikiria amekuja hapa mara moja. Na mimi nilikuwa nadhani ako serious, uko na shida ya serious. Lakini wewe nikikupata utapenda. Okay, kuna mtu mwingine tena ako hapa juu anasikia kuongea. Lakini anakuwa huyo anakuanga hivyo, anakuanga funny sana. Amuivan.
Lakini ma'am,
Yes.
mimi nataka kuongea
Ongea Katish.
na nataka kuambia hawa wasichana wetu wenye tunafanya kazi huko.
Ah,
Saa hii kuna group kadhaa, group kama tano hivi.
ah.
Nimeona hawa wasichana wetu wenye wanafanya kazi huko. Kitu yenye naweza sema ni hivi, wasichana tujipende. Acheni kutuma uchi wenu kwa mwanaume hata kama anakupenda aje. Mnajimess, mnajimess mbaya sana. Nimeona hizo vitu hadi nashtuka. Kila siku kwa group unatumiwa mtu different different different. You are messing yourself. Unafikiri mwanaume anakupenda, anaanza kusambaza nudes zako na huku na kule. Hamwezi kuwa that desperate na mko na kazi za kufanya, mko na stress za kina Mawaiguru na Mawaititu. Nyinyi mko hapa mnatuma nudes zenu kwa hao wanaume. Si kuwapenda, wanawapenda. Mwanaume mwenye anakupenda hafai kukuambia ati akutumie umtumie nudes zako.
Alafu unajua hiyo ndio source of
Uko na familia, uko na mtoto, uko na sister, uko na brother yako, anaenda anapatana na hizo vitu.
unajua hiyo ni source of income kwa hao wanaume.
How shame could it be?
Atishi ni kukata kidogo. Hao wanaume ukishawatumia hiyo picha wanaanza kukutishia nayo. Usiponitumia 20K nitakuanika. Usiponitumia 10K nitakuanika. Hiyo unajua hiyo ni kiteka uchumi. Wanatumia kukuhangaisha. Yeah, Katishi endelea.
It's better wewe sasa ukae hivyo, si lazima ukuwe na huyo mtu. Juu hiyo ni shame unajipea na uko na watu wenu kwa hii mitandao wamejaa huko. Wewe mwenyewe unajisambaza huku. Tafadhali tujipende tu. Nyonga peke yako if you cannot vumilia.
Kumbe kuna mwingine pia kwa hapa.
Acha vituko za watu wengine zikae.
Kuna Watanzania pia wanakapitia the same. Pipi Kips anasema wengi pia wanaomba hela, ukigoma anasambaza. Kuna Mtanzania aliambiwa na boyfriend atoe million ndio isisambazwe.
Akatoa.
Sasa Pipi Kips ndiye atatuambia kama alitoa. Sasa utatoa 1 million wapi?
Unaona hao watu, unaona Lucky Mum, watu wanajifanyako. Niko na mabeshte wawili walikuwa wanafanya huo ujinga, wananyonga na wanaume. Sawa, kuja inbox kuniambia ati wanataka ati au maboyfriend eti wanawaambia wawapee pesa ama wanini wawaanike. Nikamwambia the best option, unaona venye unaendelea kuongea na huyo mtu sasa, anaona yani mko concerned na yeye, hebu mblock. Venye waliwa block hawajai waambia hiyo story, hata wajui sijui waliwanika, lakini sijaiona wakiwanika. So hakuna kuentertain mwanaume eti kwanza mwanaume mwenye umepatana na yeye online ni risk.
Online peke yake, si online peke yake. Hao watu wenye tu wanatujua ndio wambaya. Juu wana kublackmail na hizo pesa zako. Wamejaribu kukuitisha 2,000, nitumie 2,000 niko na emergency, umemwambia hana. Then over sudden unampigia, mnaanza kuonyeshana nudes zako, yeye anajificha, anakusambaza zako. Anajua hapo sasa nimepata tu nikusambaze. No matter what, yeye ajali.
Inajificha. Katishi kwani umewahi jaribu mmoja akajificha?
Na
Katishi.
mimi nayo siwezi, haki ya Mungu siwezi.
Katishi umewahi jaribu mmoja akajificha? Na umejuaje mwingine anajificha yeye wewe unatuma yake?
Mimi siwezi, lakini nimeona wenye wanasambazanga ziko kwa simu yangu zimejaa. Ndio maana nasema wanasambaza kisha wao wanajikata. Umuoni, uoni huyo mwanaume, umuoni, unaona tu sura ya mwanamke na vitu zake.
Eh. Eh.
Wewe mwanaume amejificha. We kama unasikia kunyonga na yeye, si uvae mask ama ujifiche ama uachane naye, ni lazima.
Is it a must?
Maski hii maski ya corona ama maski gani?
Huh? Is it a must?
Eh, hiyo maski ya corona
Maski ya corona.
Vaa mask hata sijui ni boshori ama ni nini, ujifunike uso.
na hiyo ya mwili. Ah,
Hmm? Jifiche uso yako kama na kublack na pesa, onyeshana chenye unaonyeshana, lakini jifiche at least. Uko na watoto huko nje, uko na mabrothers huko nje, tujiheshimu kidogo.
kuna mtu anasema mimi siwezi lipa pesa.
Si ati kusahau Mary Media haisahauliwi. Hizo video zitasambaza na kuna mtu maybe wa familia yenu aliiona mpaka watoto wako watakuja kuambiwa. Let's be careful on that. Wewe onyeshe tu unawapenda, waambie tu talk things, waambie mimi nakupenda sijui nini, uwadanganye umalize contract, lakini zingine achana nazo.
Eh, wewe ngoja nikwambie sasa hivi watu wanatumianga pesa Gulf.
Nimemaliza lakini mama.
Unajua mtu anatumia mtu pesa mpaka unashangaa huyu alitoa wapi? Hata laki mama nilikupea 90. Na hapo watu mtu anajipanga amekamua, ulipea mtu 90. Kijana ya wenyewe ako nyumbani anakuona kama mjinga, unalisha bibi na watoto na bwana. Wewe umekuwa mfanyikazi wa Mwarabu tena umekuwa mfanyikazi wa mwanaume Mkenya mwenye ako na bibi na watoto. Watu wajue tu pesa yao ni muhimu. Ukiwa na pesa yako, heshimu pesa yako na pesa yako ikuheshimu. Period. Juu ni wewe umejituma. Hakuna mtu mwenye unaenda kumfanyia kazi Gulf. Mtu ajitume, akisikia anafaa kujituma ajitume. Wewe utalisha watoto wa wenyewe na bwana ya wenyewe na bibi ya wenyewe, watoto wako utaenda urudi uanzie mbio na wao. Hiyo lazima tukue careful nayo kabisa. Yeah. Hiyo point ni mzuri sana Katish. I think people wata take note on that. Na maybe kama ulikuwa umepeana nini yako kapicha kako, wewe utaona vile utakuwa unalipa hiyo deni ya kulipa pesa. Sasa utasema nini? Wewe utajua vile
Ako na deni.
mimi niko na mtu ni box yangu ati mambo na ni mwanaume anakula block. Mtu asikutishie kuanika shipoto eti usipotuma pesa aanike, mwambie utanunua pesa. Queen of King. Hiyo nayo ni kali. Lakini afadhali tu vile tumeanza kufunzana mapema, mbona hamkusema mapema? Nilishatuma mimi. Hii. Sasa wewe umetuma mapema, pia tuma pesa. Lazima hizi vitu tukuje tuziongee hapa ndio tupatane. Anyway, at least we have learned something from Katish. Kuna mtu mwingine ako hapa juu. Hao watu wenye mmekuja hapa juu mmesema mmekuja kulala.
Black Mom, mi nilikuwa naongea,
Eh.
Umekuja nini kutaputapu tu.
kuna mtu hapa ni kama anatumia picha za mtu,
Ah,
ni kama anatumia picha za Dani Wema, I think so. Jana amekuja kwa inbox yangu ananiambia ati nimtumie 100 anunue sapa ako njaa, eti nikimtumia hiyo 100 atanishukuru.
uh-huh.
Nilimtusi nikamwambia wewe ukome. Ni kama anatumia picha za Dani Wema, I think so. So watu hii online iko na vituko.
Si ni vile tu watu wanatumia picha zangu. Unapata hata mtu hauko aware kabisa, mtu ameshachukua picha zako anasema yeye ni Lucky Mom.
Mm. Mm.
Is the same way. Hao watu wenye mnaona wanafanya, most of them wanafanya charity.
Mm.
Unaona mtu amechukua picha zake, videos zake, yaani mpaka unashindwa, kwani scammers hawalali pia hapo, hiyo ndio shamba yao. Hadi unauliza mtu, mbona sasa unatumia picha zangu ukiscam watu, anakuambia unataka mimi nikule aje? So ni vizuri sisi sasa, ni responsibility yetu tuwe tunakumbusha watu kila wakati, kuna scammer, kuna scammer, kuna scammer, ndio watu wakuwe careful.
Mm.
Na ukishajua mtu jina lake.
Mi ndio hiyo nilikuwa naambia watu.
Huyo mwenye anatumia jina ya Dani Wema, picha ya Dani Wema. Mi aliyeingia tu kwa inbox yangu akaniambia eti kuna msaada fulani inapeanwa, nimpe namba yangu ya WhatsApp eti anipeane, sijui apee mkubwa wake nipate usaidizi. Usaidizi gani unapata? So mtu kama huyo anajua akikudanganya hivyo ukipeana namba kuna venye.
Huyo atakuharibia akaunti.
Mi sikumpea namba, nilijua tu ni mkora.
Atakuharibia akaunti tu huyo.
Hata ni vizuri umesema. Unaona huyu jamaa mwenye anaitwa Nelson Kiplagat mwenye nimekuwa nikiimba, akikuja kwa inbox yako na anakuambia nipe namba ya WhatsApp, unampea.
Halafu ana change WhatsApp. Anakuambia angalia code yenye imekuja kwa hiyo namba. Ukimpea hiyo code anakuibia account yako ya WhatsApp inaenda. Account yako ikienda sasa
Eh, kuna code zinakujanga WhatsApp mingi mingi. Usijai accept hizo code zinajileta hapo kwa WhatsApp. Ni za nini? Maybe wana hack account yako.
Eh, hivyo ndio hivyo sasa. Hivyo ndio hivyo. Mtu akikwambia ati oh, tuende WhatsApp ama angalia kuna message imekuja. Kuna huyo ni mwizi. Ukipeana hiyo kodi, WhatsApp yako inaenda, anaanza kuitisha watu wa kwenyu familia yako pesa, anahangaisha marafiki zako. Ni wewe ukuwe careful. WhatsApp yako ni kama ID. Hiyo ni privacy yako. Kaa nayo, usipeane details. Si hata mi naonanga wananitumianga message, oh, you are what, Facebook sijui tuma code fulani. Oh, mi nikiona message kama hizo na block because najua nikitaka kuongea na Facebook Meta watanitumia message wao wenyewe. So hao ni wakora, watu wakuwe
Unaweka Shakahola.
yeah. So kuna Neema,
Yes,
mambo,
poa sana.
uko wapi?
Saudi ndio narauka nawapata hapa.
Uko Saudi? Umekaa kwa muda gani?
Miaka 2 na miezi karibu nimalize miaka 3 Oktoba.
Wewe ni gaidi mwenye unaongea na sauti kidogo hivyo.
Ni kitu iko kwa masikio, hebu nitoe.
Kuna ile sauti ya wageni na kuna sauti ya wenyeji. Lydia anasema tuko na 30.
Sijakuwa gaidi lakini nakuja kuwa gaidi.
Huku tuambie, tupe siri ya kukaa hiyo miaka yote.
Ah?
Tupe siri ya kukaa hiyo miaka yote.
Mi pesa itoshi ya Saudi.
Siri ni pesa haijatosha.
Ah? Haki niko kwa makelele.
Unasema siri ni pesa haijatosha.
Pesa itaki kutosha, hii mambo ikimaliza hii inakuja, inakuja, hii inakuja. Lakini nashukuru.
Kwa hivyo unataka kukaa miaka ngapi ndio itoshe alafu urudi nyumbani?
Haya, Disemba mimi niko kwetu.
Oh, hebu ambia wale wageni wenye wanataka kukuja Saudi Arabia something.
Wale wako na
Wenye wanataka kukuja Saudi Arabia waambie kitu.
wakikuja huku polepole unakuwa gaidi, polepole unakuwa wewe.
Kwani uko kwa kelele?
Ah?
Uko kwa kelele ama?
Mimi ni wewe.
Na pia nini yako ina nini? Pia network yako inaonyesha kukuwa ni stable, inaonyesha red. Ama nikuweke kwa screen ndogo. Network yake inaonyesha red. Faith, Faith Makori. Geti unataka kurudishwa hujamaliza story, tutakurudisha. Faith Makori. Kumbe kuna watu wanakujanga hapa juu wanalala usingizi yote. Watu wanakuja wanalala wakiendanga. We?
Wasilali. Wale ni wale wanatapu skrini, wengine ni maneno tu.
Dorika uko wapi?
Mimi niko Nairobi tu.
Wengine ni mascammers wako karibu kuanza kuambia nitumie, nikufanyie, nikufanyie, nikufanyie. Ndio wako hapa wanatusikiza.
Eh.
Wewe ukikuja kwangu wewe
Lydia anasema ndio umeniamsha ati nimelala. Lydia, wewe mwenyewe ulisema ati nipandishe huko juu nilale. Wewe ni timekeeper unaweza kuwaje hapo juu?
Utaniletea simu. Mimi ndio kuniletea simu.
Rosemary, mambo.
Sawa, mimi nataka kusikia tu vile hawa watu wanaongea.
Poa.
Unaendelea aje mama?
Niko poa.
Nimekuona tu kwa guest lakini nikasema wacha nikuache ache ndio upande baadaye.
Mi niko tu hapa nachungulia tu polepole.
Matanga inaendelea aje?
Naendelea poa, hata tunachoma hapa najua tukiokota ndengu.
Kwani hiyo matanga yenu ni kukula kula tu?
Sasa tunajua tu lazima wakule wakilia, wakishamaliza kulia wanarudi nini sasa wanapoesha machozi. Ni nini bana? Ah, mwendeni huko bana.
Na chakula.
Wewe usinifuate, enda pale mamako ako.
Lakini Rosebella wewe.
Sasa wananipigia kelele, wewe enda pale mamako ako, acha kunifuata.
Yaani
Mko aje lakini?
uko poa mama.
Mko poa.
Kukua.
Mi naenda kutafuta pahali ya kukaa huku chini.
Wewe tembea basi, ukifika huko chini utuambie uongee na
Nimeshafika, nimemisi wa marafiki zangu wako aje wale wa Saudi.
wako poa. Sasa wewe unafukuza mtoto ndio nini ifanyike? Asiku.
Anataka simu. Sasa wanataka kuona kila kitu. Waendako huko juu hakunako mambo sawa hapo.
Guys, by the way, aki simu niambie mwenye anataka kuongezwa kwa group ya Rosebella, brother yake aliaga. Tunaendelea kuchanga. Kama kuna mtu anataka kuingizwa kwa group, simuniambie tumuingize kwa group. Mimi naambianga watu hizi group huwa zinasaidia, baadaye unaweza kuja kupata imekuwa group kubwa.
Eh.
Baadaye huyu msichana alipoteza brother yake. So wanaendelea tu na matanga, ni vile tu wanakujanga kutupa stress hapa kwa show. Ni kuombeana mema kila siku. Sio kama uko hapo kwa show na unaweza taka kuongezwa kwa hiyo group ya Rosebella, unachukua namba yangu 84693, alafu unaniambia niongeze hiyo group ya kina Rosebella. At least pia utoe ka kitu. So, kuna watu wenye wanatakanga vitu za free, unakuja tu pale, umesikia ni group itatengenezwa, unakuja tu kukaa pale, unakuja unatoka ka 50 kako ka 100 kako katasaidia mahali, yeah. So tuko hapa sisi tunaendelea na mshene Rosebella. Hii ni masaa yetu ya mshene, lakini tunakuombea Mungu akutie nguvu kabisa.
Ndio mi pia mi nimeamua nikuje nisikilize. Sister yangu ndo alikuwa na hii simu ndo nimemnyang'anya.
Ulijua tu ile masaa ya show inakuanga 11 mpaka 1. So guys, ikiwa unataka kujoin hiyo group uniambie.
Eh,
Walijua moshene inaendelea.
Yeah. Sometimes ni vizuri hii mshene nakuambia pia mi mwenyewe sitakangi kumiss. Nasikianga tu
Inakuanga supu sana. Come,
eh, napendanga
come.
Nawaambia hii moshene imenitoa
napendanga tu.
Where is the shoes?
mbali.
Maina wapi?
Mamu, nimekufuatilia sijui ni 13 years. Nimekufuatilia. Saa zingine nikiwa na stress nakuja nakaa hapa chini.
Hadi 13 years.
13 vile ulifungua tu hivi nilikuwa na kadude ile kasimu kadogo. Mi nilikuwa nakufuatilia tu.
Eh. Alafu kadude kalikuwa kana
Kuna sister in law wangu ameenda nini ako hapo Saudia akawa na nini na shida, nikamwambia hiyo namba nimekutumia tumia, alafu yatakusaidia. Sijui kama alikupigia.
Alikuwanga na shida gani?
Sasa mimi nimekufuata tu hivyo.
Eh.
Walikuwa wamemfungia. Sasa hawakutaka akuje. Baba yake akaaga, mama yake akaaga, sasa akabaki yeye ndio msichana mkubwa kwao. Si wakakataa kumleta, lakini alimaliza miaka 3 akarudi huku. Tena amerudi ako Oman. Ako na wiki 2 saa hii.
Baadaye ni vizuri ndio ulikuwa umesema hiyo kitu.
Eh,
Ngoja nikwambie watu wenye wanawatch hapa. Kuna msichana nilimsaidia siku moja, kwao ni mbali sana na kwetu. Akakuja, akarudi. Nilikuja unajua mimi nikianza sasa hii mambo ya kusaidia watu nilikuwa na unapiga mdomo hadi unakauka. Kwanza hiyo time nilikuwa nafanya free of charge. Wachana na siku hizi vile nalipisha. Mimi nilikuwa nafanyia watu free of charge.
Nilikuwa nakuwatch tu mimi.
Nilikuwa na, hakuna mtu alikuwa analipa kitu. Sasa nikang'ang'ania huyo msichana hadi akarudi nyumbani.
Hakuna kichochote nilimwambia, hakuna chochote unalipa, wewe ingia tu kwa group yake alafu muelezee shida zako. Sijui kama nikupigia, kuna mwingine nilikutumia WhatsApp nilipata
Eh, alafu
Viatu baba.
akilia.
Vaa viatu.
eh, alafu na Dorka wakati alirudi Kenya nikaenda hadi kwao.
Mimi ni mm.
Kama usipiga.
Watu kama uongee umute umute.
Nikaenda hadi kwao ndio at least tukutane na yeye juu kuna watu wamekuwa ukiniwatch unajua tu nilikuwa na mtu akirudi ninaenda hadi na tunakutana na yeye tunaongea. Nilikuja nikaacha kufuatilia hivyo. Sasa huyo msichana akanifanya nikatoka kwetu hadi kwao. Na kwetu mpaka kwao unatumia 2000.
Alafu haki.
Unaona, kufika huko akakataa kunimeet.
Haki.
Na 2000 msiseme nini, 2000 ni Mombasa kwa sababu ni Mombasa.
Eh,
Watu wenye waliniona wakati niliendanga Mombasa, by the way. Kuna wakati nilienda Mombasa wenye wananifuata fuata nikienda kwa kina Salma. Kuna wasichana nilikutana na wao Mombasa wengine. Sasa vile nilifika Mombasa akakataa kunimeet. Si mimi nikasema ah, yani hiyo kitu inaumanga. Unajua sasa ile umejitolea, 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 mtu amefika nyumbani alafu anakataa kukumeet. Sasa mimi nikasema haina shida. Wacha nikwambie, huyu msichana tena alikuja akarudi Gulf. Tena akapatwa na shida.
hai.
Mungu anisamee tu.
We uli
Lakini mimi nilisema juu mimi kwanza wakati alikujanga akasema hata hivyo nitoe video yake, akaanza kusema, akaanza kupeana demands, hata nitoe video yake, yeye hata kusema asaidiwe. Unaona hivyo ni after umeshasaidia mtu. Sasa akakuja akaenda Gulf, akawa alipwi, anateswa, ati tena wananiambia hey, like mom, hii kesi uliwahi fanya. Aki hata wewe ukuwe like mom unaweza fanya aje kesi kama hiyo?
Haki watu wengine hawana shukrani wallahi.
Unaitupilia mbali.
Unafanya aje? By the way ndio eh?
Wewe msamehe tu.
Utamsamea alafu tena uanze
Wewe unaweza.
Uanze tena kupiga nduru kwa mtandao. Hebu niambieni kusema ukweli.
Sasa unajua atashindwa kupiga mduru. Unajua mimi haki nimekufuatilia hata venye nilikuwa hata nikiwa na stress nakuja tu naangalia.
Ha?
Amu kwa mnanipandia juu sikuwa na kamera.
Ukweli wangu mimi singemfuatilia mama Lucky Mum, mimi singemfuatilia.
Kwa tu nasikiza.
Eh, sawa wanasema tu muelewe, nikasema what? Ni muelewe. Kutoka Kisii hadi Mombasa ni pesa ngapi? 2000 ilikuwa hiyo wakati ilikuwa 2000. Alafu umefika hadi mtu amekataa kukuona na macho.
Na ingekuwa saa hii iko sijui 5.
Ati saa hii hataki maneno, hataki hiyo maneno, hata hataki watu wamweke kwa mtandao. Kwa nini aliweka hiyo video itolewe? Saa hizi nakwambia anateseka. Lakini nikasema sitaki,
Hiyo wakati alikuwa analia si angesema nini atolewe.
unaona, saa hii sasa sitaki yani nimesema tu sitaingilia mambo yake kwa sababu hakuna haja ujifanye mzuri kwa mtu. Alikataa kunimita akasema yeye ako busy. Ati mimi niko busy, niko kazi.
Wa pole kwa hiyo
Saa hizi
Wacha akule ujeuri yake, wacha akule kiburi yake na ujeuri.
safari wallahi. Eh,
Hmm? Ndio nakwambia watu usitukane mkunga.
si unajua kitamuramba tena kitamuramba tu we ndio utashughulika tu.
Hajawahi lipwa miezi ngapi?
Eh, kama uliamua kusaidia utasaidia mpaka mwisho.
Six kama saa hii vile tunaongea saa hizi hajalipwa 6 months.
Hmm?
Hajalipwa 6 months.
Basi kitamuramba basi atakuja tu akuombe msamaha usikatae.
Hata mimi nikirudi kwa watu wa Lucky Mum family, hata mimi nikirudi kwa watu wa Lucky Mum family, na huyo msichana kesi yake ilikuwa mbaya kabisa. Watu watashangaa, yani tulikujaribu tukang'ang'ana, alafu tena ukarudi. Ukiona mchanga imekukataa imekukataa tu, wewe kaa nyumbani, make flowers from home. Kama mchanga imekukataa imekukataa. Hmm? Mimi ni vitu mingi by the way watu hunifanyia hapa, lakini wasibebangi sana. Juu kuna watu wengine wanakujanga, mtu ananipea kesi ya mtu, nikisaidia mtu akifika nyumbani, hata ule mtu mwenye alinipea kesi ya muongelesha, ananiambia like mama, imagine huyo msichana nilikusaidia akakuja kwako hata hajawahi niongelesha. Imagine huyu ni Rosbella, tulifanya kesi yake. Rosbella, she has been my friend all through. Tangu tumshughulikie atoke Saudi Arabia. Alikuja akasema asante like mom, nimeshafika nyumbani. Yaani kusema asante it can't cost you anything. Alafu hata ule mtu sasa mwenye ameleta kesi kwangu, ule mtu aendi kumuongelesha. Nawaambianga watu msikuwe na stress. Mimi husaidia watu wengi na wengine hawakuji. Wengine wanaenda wakiendanga, wengine wanakujanga wanasema oh, toa video zangu sasa mimi niko sawa my friend. Hiyo ndio maana niliambianga watu mimi siwezi toa video. Nikiweka video juu mimi mwenyewe ni mtu wa biashara, ninakosa kuenda sokoni nikae chini kutengenezea video, alafu tena ukuje uniambie sasa niko sawa, toa video yangu. Utaitana, utachoka, utapumzika. Because sasa ninaona watu wanataka wao bora wamesaidika, they don't care about the rest. Sio vizuri.
Kila mtu akitaka utoe, kwani wengine watasaidika aje?
Na ndio nakwambia sasa mtu atasaidika aje, atajuaje kweli kitu inafanya kazi? Most of the people wenye wanakuja kwangu ndio wenye wanaona hizo videos like huyu alisaidia nitasaidika.
Hiyo vitu hiyo kama hizo mavideos zenye unaposti ndio tu nini, hata mi nilikuwa naona, lakini mi nilikufuatilia ukiwa umetoka hiyo Gulf hiyo wakati, lakini ulikuwa unakaa Facebook sana na mi sikuwa TikTok.
Nilikuwa napenda kukaa Facebook kabisa. Nilikuwa napenda kukaa Facebook sana. TikTok
Eh, Facebook ndio nilikuwa na nini,
nimeanza kukuja TikTok
TikTok ni saa hii tu, lakini hiyo wakati
kama nimefika nini 100K followers on TikTok ndio nimeanza juzi juzi. But me most of the time nilikuwa Facebook. Like mom, that is why our God continues to bless you.
ulikuwa Facebook, mi nilikuwa nakuona, lakini wewe tu msamee tu, lakini ukimpata kwa shida usikatae kumsaidia eti alikataa kukusalimia.
Najenga anasema mi ukinisaidia nifike huko ndio. Lakini kama hiyo kitu kama huyo msichana wewe ukae Dorika ni wewe. Sisi ni binadamu wa kawaida, kama ni wewe utaingilia hiyo kesi. Unaanza aje? Utakuwa na moral.
Huwezi ingilia, lakini we sasa nini, we msamee tu for free.
Mi nilishamsamehe.
We uliamua kusaidia, saidia tu.
Unajua mi hata mi nilishtuka nikiambiwa ati oh, ule msichana alirudi Saudi Arabia saizi amekwama.
Mm.
Nikasema wa ule msichana si alikataa kunimiti na alikuwa anasema nitoe videos zake.
Wacha, unajua ni ile laana zenye zilimfuata vile alikukataa.
Ni Mungu alikuwa anampea funzo. You must respect mwenye amekusaidia.
Na hata watu wa nyumbani walimwambia, hata watu wao kwa walimwambia asiende, akaenda tu na kichwa ngumu.
Eh, unajua
Akasema hamtaki niendelee na akaenda hivyo.
huyo basi alikuwa na kiburi yake. Unajua kuna majaribu Mungu anatupeanga, hatujui, tunaanza kulialia si badala ya kusema asanti, iwe funzo kwa wengine. Sasa hiyo ni kiboko amechapa, wacha ang'ang'ane tena, atarudi tu kwako bado.
Hawezi kuja kunitafuta.
Ataona aibu, lakini atarudi tu.
Hata lakini si kuna watu wengi sahii wanasaidia.
Yeye atakutafuta mam,
Aende tu kwa watu wengine. Yaani nilikuwa nasikia imemuuma tu.
lakini hao watu atasema watamsaidia, atajaribu kila mahali, lakini mwisho ni kwako, atakuja tu.
I think nitapatia familia yake direction.
Mi ndio napendanga hata nikikaa hapa chini, msiponipandisha nakaa tu.
Unaona? Nitawaelekeza. By the way, kuna wale wenye wengine wanaonanga kama like mamu nini, na nitawapea pia namba za maofisi penye familia zenyu zitaenda, inakuwa rahisi. Unaona, Dorika amesamee, lakini kusaidia sikubali kubeba ujinga tena like mom. Hata huyo msichana nikimleta hapa kwa mtandao watu watasema like mom. So ulisaidia huyu msichana tena akarudi kwa this. Huyo msichana kesi yake ilikuwa mbaya kwa hii mtandao. Na tulifanya kesi yake 4 days mfululizo. So hata nikirudisha hapa watu watasema wa tena huyu
Unaacha kazi yako unamng'ang'ania, lakini hana hata asanti.
kwanza hiyo nini yenye nilikuwa nimeenda vile nilienda huko na akakataa kunimita akasema ako busy, yeye aendelee kukua busy. Kama alikuwa amepata kazi Kenya si angeshikilia hiyo kazi basi. Mbona tena alirudi Gulf?
Hakupata pesa imtoshe.
Yaani huyu anaitwa Justus anasema naomba mtu anibless na 50 ninunue kitu ya kukula please, yake niko pabaya. Na wewe umetoa pesa ya data wapi? Hadi smartphone umetoa wapi?
Maji.
Justus, nyi wanaume bana, wacheni kuharibia wanaume. Fanya kazi, bebea mtu maji. Hakuna mahali mtu ako na pesa yenye rahisi hivi inapeanwa. People are struggling. Watu wana struggle.
Muulize ako wapi, akuja anibomoe. Mwambie akuja anibomoe nywele nimpee 50.
Enda Justus ubomoe nani Dorika. Jack anasema hi mama, I love you, have helped the Lord. Be blessed in Jesus name. I'm Jacqueline Samuel. Mama, sikubali kubeba ujinga, siwezi kubali. Anyway guys, nitawa request tu tukutane pale Facebook saa 7. Kuna msichana anaitwa Catherine Mong'are. Alikuwa amemaliza contract na bosi wake akamtoa date 19 usiku kwa nyumba wakati alianza kufuatiliziwa. Hiyo kesi nilikuwa nimeifanya. But that lady, she has gone missing since that day. After kuwatch clip ya mtu mwingine, msichana mwingine ule mwenye alikuwa, sijui kama mmeona hiyo clip yenye msichana anasema ati bosi wake walikuwa wamemchimbia kaburi, walikuwa waende wamuingize ndani. Kuna mtu ameona hiyo clip kweli? Ama niwaletee kwa Facebook?
Hatujaona bado.
Hamjaona? Nitaiweka kwa Facebook yangu.
Tuletee kwa Facebook tuone.
Hey, guys, thank you for the roses.
Weka huko ndio tutapata huko.
Really.
Nitaileta. Huyo msichana alikuwa anapiga story akisema mine thank you, akisema ati bosi wake alikuwa amemchimbia kaburi, ati alimpeleka hadi airport hakumlipa pesa yake. Sasa akaambia askari wa airport ati huyo bosi ameenda na pesa yake. Huyo bosi akapigiwa, ndege ikamwacha. Ati sasa akaenda akapelekwa kwa polisi hadi maaskari walikuwa wameelewana na huyo boss, huyo msichana aenda aweke kwa hiyo kaburi yenye ilikuwa imechimbwa. By the way, nitachukua hiyo kitu nitaiweka kwa Facebook. I think I'm going to download it. Hata hapa YouTube TikTok nitaiweka. Oh, kuna Reshan amesema oh, nimeiona. Niliona hiyo video, Grace aliiona. So vile niliona hiyo video ya hiyo msichana mpaka nikaogopa ama maybe huyo mzee huyo boss wa Catherine pia alimchimbia kaburi. Unaona? Kuna mtu anasema Justus, tuma request na ufungue kamera. Hapa hii show ni ya watu wa Team Strong, sio wenye wanapeana pesa. Hapa ni mshene tu. Justus, maybe umeingia kwa wrong place. You are asking for the right thing at the wrong place.
Hii ni grupu ya mashene na kusaidiana, si kusaidia watu pesa.
Hii ni mshene. Hapa ni mshene tu. Hapa ni mshene 24/7 na inakuwa 2 hours.
Huyo ni wazimu, huyo ni wazimu.
Lakini mtu anaweza kuaje na data aingie live aanze kusema nitumie 50 na sio ange hata 100 basi.
Imagine.
Watu wajitume. Tuambiane ukweli, watu wajitume, sio vibaya, but watu wajitume.
Lakini hii moshene inasaidianga, hii moshene inasaidianga sana.
Yeah, so nataka tu watu wakuje pale Facebook saa 7 tuone kama tutatafuta hiyo Catherine, hiyo bosi wake atuambie kama alienda kumzika, hatuwezi jua. Huwezi jua. Baadaye Waarabu, mimi naambia mtu ukimaliza contract na ukiona Mwarabu anakukatalia nakwambia ama usipokaa nitakublock, afadhali ya kublock uende kwa nchi nyingine. Na unajua anaona hawezi pata mtu kama wewe wa free. So anakutishia wewe uendi, mwisho anaanza kukusumbua. Mimi sijaona FB yako. FB yangu utaiona ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kama hapa tu utaniona tu. Juu kuna jamaa mwingine anatumia picha zangu nikishaweka tu.
Mi nilikuwa nafikiria mi mam nilikuwa nafikiria kazi ya Saudia watu wa Kenya wafanyange watu wengine kama wa Saudia. He, kuna bosi ingine nilienda hapa alikuwa nini kwa ilikuwa Marsabit akanichukua huko. We alinitesa nikagonjeka, hataki kuona nini, hataki kuona nikiwa nimekaa, ako na mtoto mdogo, mtoto ana, mama anasunguka. Sasa nikamuuliza huyu mtoto wako sasa si alikuwa huko kwao ni Marsabit, lakini alikuwa anaishi hapo Nairobi tu prison.
Hapo ni wapi?
Sasa akatoka hapo akaenda Nanyuki.
Eh.
Nanyuki ilikuwa baridi sasa. Sasa kufika huko nikamwambia Ipuresha haki nitakaa, akaniambia hatukai huku tunakaa kaa tu turudi Nairobi. We wacha akae, wacha nigonjeke hiyo baridi. Nikamwambia mam, mi nataka kuondoka juu hii baridi imezidi. Mzee anamwambia si uchukue msichana mwingine hospitali atibiwe. He, mama anakataa, sema eti nitampeleka kesho. Ikifika kesho ananiambia hebu fua nguo alafu ukimaliza ndio uende hospitali. Kufika kumaliza kufua nguo ni usiku. Usiku ukiitana nini madawa uletewe, anaona ni vibaya na kukasirikia, naenda sasa kugonga gonga vitu, anagonga gonga.
Maya mamake ni
Nikamwambia mam, siku unajua unaona hii Idi hii Ramadhani yenye imeisha.
huyo
Sasa mi nilikuwa nikasema nitamaliza tu, alafu nikimaliza tu hivi niende. Wacha akuje na hiyo nini kisirani yao wanakuanga nazo hiyo. Kaanza kunipigia kelele kelele, nikamwambia nipe he, we alinifukuza akaniambia hata sikuoga hata kuingia na towel kwa bafu, alinitoa nje mbio.
Alikuwa Oria. Ni Oria. Alikuwa Oria. Eh?
Eh, si ni hao mashetani tu.
Eh, alikuwa na nini aje?
Alikuwa horia.
Alikuwa na familia yake walikuwa watu wangapi?
Yeye alikuwa na watoto wawili but na kuna nyumba ingine ako nayo Nairobi, lakini hapo kwake walikuwa na watoto wawili, akaenda akaleta tena mwingine wa jirani yake.
Mm.
Sasa watoto wakakaa watatu na yeye hivyo, kulikuwa na yeye.
Mm.
Sasa akienda kutembea, anatembea anasurura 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 mpaka usiku. Akirudi Akugombanisha uchafanya hii na mtoto ni mdogo wa miezi 2. Kutoka mwezi 2 mpaka mtoto akafikisha miezi 6, nikamwambia he, wewe unataka nikufie huku? Nipe pesa zangu niende. Hakuwa anataka niende. Si akasema siendi.
Yaani alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Nikamwambia mimi nataka pesa yangu niende.
Alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Alikuwa ananilipa 10. He, 10.
Mm. Kwa hivyo ulikaa miezi 4 peke yake.
Sasa bwana yake akamwambia, nilikuwa nimemaliza mwaka Nairobi, tulikuwa tumeishi na yeye miezi 6.
Mm.
Sasa huko sasa ndio nilikuwa nimemalizia miezi 6 tena huko huko sasa. Hey, hiyo baridi nikamwambia mimi siweza na hii baridi na huna haja na mimi ufe tu na hii baridi. Nikisema mimi ni mgonjwa hataki useme wewe ni mgonjwa.
Sasa lakini sasa si unaona hiyo nini hiyo kazi kama ungekuwa tuseme Gulf hiyo mwaka mzima kama hapo ulitengeneza 120 120 maybe ni 3 months or maybe 4 months kama ungekuwa Gulf.
Eh? Mm.
Unajua hii kazi ya odia inakuanga inafanana tu ya Gulf.
Mm.
Tuseme tuambiane tu ukweli. Unafanya kazi mingi, pesa kidogo. Ndio unaona watu wanaamua tu, mtu anasema wacha ni sacrifice.
Fanya kazi mingi, chakula ndogo.
Chakula ni kidogo pia. Na ulikuwa unapika ugali.
Mm.
Hmm?
Kila kitu. Ugali kwanza walikuwa wanakula kama kitu kingine walizoea. Sasa unajua wamezoea hawajui kupika hata.
Yai, walikuwa ulikuwa unawekea chumvi. Ugali yao wanawekanga chumvi.
Nawapikia ugali tu. Sasa na hii miti mi vitu zingine zilikuwa zinanishinda kukula hiyo manyama yao ya ngamia.
Mm.
Na, lakini nilichoka nikatoka huko. Sasa niko Nairobi.
Ulipata nyingine. Sasa uliconnectiwa aje hadi ukapata huyo mdogo mdogo?
Eh, siku nilimpata tu hapa Nairobi hapa prison nilikuwa naishi hapo.
Sawa, ni mbali. Mm.
Yeye anafurahia kazi yako lakini hataki kukupea amani.
Sasa mtu Nairobi, Nairobi ni rahisi kupata kazi. Pia tuulizie wale watu wenye wako hapa Kenya at least.
Si rahisi sasa kama tangu
Mm.
nitoke huko sijapata kazi. Unajua nilitoka huko nikiwa mgonjwa, saa hii ndio nimepata nafuu vizuri. Hey, we, baridi ilikuwa imeniingia, sikuwa nashika hata kitu kwa mkono, kikombe ilikuwa inaanguka.
Na wao walisurvive aje ama wewe afya yako ndio ilikataa?
Unajua wao, juanga wao hawaguzi maji, si ni maji moto wanaoga alafu wanajifunika na hiyo nini yao. Si yeye ni chakula unampelekea mahali yako. Yeye wako kwa hiyo nini wanaomisha nini kwa stima tu, wako hapo tu. Wako wamelala, eh, hivyo tu.
Ni vizuri uwekee watu picha.
Kazi saa yote ni kwa maji.
Weka picha watu waone ni watu wa aina gani. Hao ndio Waarabu wa Kenya.
Eh.
Hao ndio Waarabu wa Kenya pia. Inataka tu bidii.
Eh, mpaka nikasema hao ni hata nilikuwa na kuwatch tu akiangalia tu. Hata
Mm. Uko unamtetemesha na hiyo
alikuwa hata anaingia hapa anamwambia tap tap.
eh.
Mm. Nilikuwa namwambia tap tap hiyo nini hiyo show. Tap tap tu.
Eh. Ati alafu watu wanafanya kazi peti mama ni lazima kuchunga watoto wa wasichana?
Eh,
Hapana, sio lazima. Mimi sio lazima.
Watoto wa wasichana ukiwafanyia nini? Watoto wa wasichana
Wasichana wakuje na wafanyikazi wao. Period.
kama wasichana wa huku wanakujaga tu bure, lakini wanashughulika na watoto wao. Mimi sina story na watoto wa wasichana.
But Kenya ni afadhali juu unaweza jiendea home, hakuna cha sijui ticket au passport. Hiyo ndio uzuri wa Kenya. Kenya unapanda gari Saudi Arabia unaingia Red Sea.
huku ni kuzuri. Huku ni kuzuri lakini huku ni kuzuri.
Mimi nimedhani
Saudi Arabia sasa lazima.
Doris, nimedhani uko huku kwa Saudi Arabia.
Huku ni kuzuri lakini mi nawaambia nyinyi mko hapo, shikilia hapo. Huku Kenya hakuna kitu. Saa hii hakuna kazi. Saa hii huku ni kubaya. Kukula ni stress tu.
Wewe kwani Geti Lazima watu wa learn tu pia, hata Kenya sio rahisi kupata kazi, lakini ukipata pia ni ile ile uslave ya Kenya is the same as ya Saudi, pesa ni kidogo. Huo ndio ukweli wa mambo, watu wajue tu. Juu mtu anakuachia kazi anafanya kazi kubwa.
Lakini uzuri wa huku akikuletea huku,
Mi naonanga watu.
unajua faida ya huku ni ile akikukosea huku unatoroka unaenda nyumbani.
God is always the best.
Na pia ni vile watu hawajui kuna labor office hapa Kenya. Bosi akikukosea akiwa Muhindi ama mnini Mwarabu ama Mwaria, unampeleka kwa labor, anaitwa, unamripoti kwa polisi. Kama hajakulipa pesa yako anakulipa. Hata Kenya hiyo iko, ni vile watu hawajui. We Geti, unataka kurudi hapa juu useme nini?
Mi hakukataa kunipea pesa lakini
Tumemaliza show. Geti,
show imeisha.
Geti, imeisha.
Time imeisha.
Unataka kusema nini haraka hapa ama tukupige?
Time imeisha.
Mi nimefurahi sana. Mama amenitumia message akaniambia enda angalia kwa bag zenye lilikuja nazo za manguo. Uangalie kama hiyo kibeti iko. Kwenda naangalia napata hiyo kibeti. We, nimefurahi.
Sasa una smile. Sawa basi.
Aki mko na majaribu na huyo madamu wako.
Inapatikana kabla haijaisha. Anyway guys, wewe nipatie dakika 2 tu niende kwa choo, mimi nirudi tukutane Facebook tuone kama tutapata Catherine. Guys, thank you so much for tuning in. Masaa ni haya tu kuanzia 11 hadi 1 every weekday from Monday to Friday.
Bye bye.
Na ukipata time ya kukuja maombi Facebook kuja saa 11 mpaka saa 12. So ita depend watu wa Oman wao wako ahead by one hour. So mtarudisha yenu nyuma. Next time natamani kujoin Aki Judith. Karibu sana. So guys, tuonane Facebook. Naweza ingia hapo Facebook saa 7 na dakika 15 ndio tuone kama tutasaidia huyo mwanadada anaitwa Catherine, kama tutampata. Thank you.
Haya, bye.
Bye.